Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mama 255. Tuko tayari kwa ajili ya kukuhabarisha na kuzungumza na wewe kuhusiana na kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo. Lakini kubwa zaidi, leo tunazungumza kuhusiana na hulka au mienendo ya mama mwenye nyumba inayochangia kuharibu tabia ya dada wa kazi. Dada wa kazi anaweza kuharibika kutokana na huruka ya mama mwenye nyumba. Tutazungumza hapa zaidi, ambapo tutakuwa na mgeni wetu Demetria Faustin. Huyu ni mwelimisha rika, naye atakuja kuzungumza kutuambia hizo tabia zinaweza kusababisha. Lakini naamini katika jamii ya leo au katika familia zetu tunakoishi, tunaishi vizuri sana na wadada wa kazi. Je, nyie mnaonaje? Mama mwenye nyumba anaweza kuchangia katika kuharibu dada wa kazi pale anapokuja kutokana na huruka yake ambayo yuko nayo kila siku. Mimi ni Judith Bryson, niko na
Habari mama, mambo yako yanaendaje?
Safi Lea. Mambo mazuri sana.
Mi naitwa Ria Malco, ni mtangazaji wa kipindi hiki cha Mama 255 hapa Star TV.
Yes. Yes, tuko na Lea kuanzia dakika hii mpaka itakapotimu pale saa 7 tutakuwa tunahitimisha hivyo, lakini pia kuna namba ya maoni hapo, utachangia mada ya leo kuhusiana na hicho ambacho tumekisema hapa kutokana na je, hulka au mienendo ya mama mwenye nyumba inachangiaje kuharibu tabia ya dada wa kazi. Dada wa kazi anaweza akatoka huko alikotoka akiwa na malezi mazuri tu, lakini kwa sababu yako wewe mama mwenye nyumba ukaonekana kuwa kikwazo na ukamfanya dada wa kazi aharibike. Kwa hiyo tutazungumza zaidi hapa. Lea, umeona hiyo?
Ni kweli.
Mtazamaji, naomba ututumie ujumbe mfupi, usipige simu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusoma ujumbe na hatutaweza kupokea simu. Kwa hiyo utakachotuandikia chochote sisi tutatembea nacho hapa. Ni kweli ulikuwa unasema?
Kwa upande wangu pia naona hiki kitu pia kinaweza kikawa kinachangia.
Mama mwenye nyumba wewe, tabia zake.
Ehe, mama mwenye nyumba tabia zake mule ndani, mienendo yake ikachangia kwamba dada yake wa kazi akabadilika.
Ndiyo. Hivi Lea una familia kwanza?
Ndiyo.
Tuanze sisi wenyewe. Wewe umeishi na dada wa kazi. Uliwahi kuishi na dada wa kazi?
Yeah, nimeshawahi kuishi na dada wa kazi na sio mara moja wala mara mbili.
Na ikawaje? Ndiyo.
Nimeshaishi nao wengi. Hata pia kabla ya familia, hata huko kwenye familia zetu pia tumeishi nao hawa dada wa kazi.
Ndiyo, ndo wanaotusaidia.
Kwa hiyo ni watu ambao wanatusaidia mambo na majukumu ya hapo nyumbani.
Mimi nimeishi na dada wa kazi na tulikuwa wawili, mimi na yeye, lakini kubwa zaidi ilikuwa hakuwa na kitu chochote cha kunifanyia zaidi ya kuishi naye, tupige story, tufanye nini. Ila dada wa kazi tuliwahi kupishana kidogo kwa sababu alikuwa na tabia zake na mimi na tabia zangu.
Ndiyo.
Mimi ni mtu ambaye napenda kila kitu kikae sehemu yake.
Ndiyo.
Dada wa kazi akawa ni mtu ambaye popote, yani akitoa kitu cha jikoni kukaa nacho sebreni kwake sio shida. Na ikawa inatusumbua sana kwa sababu nataka mtu awe katika mpangilio ambao kila siku mtu akija anasema hapa kweli kuna watu. Zikaenda siku zikaenda siku, mwisho wa siku yule dada wa kazi akawa ameanzisha vitabia.
Ndiyo.
Yaani anaweza kufanya kwa sababu nipo. Mimi si napenda usafi, kwa hiyo atafanya kwa sababu nipo.
Ndiyo.
Ila ukimvizia kwamba haupo, ndo unakuja kushangaa mbona madudu yanaendelea.
Okay.
Hapa kuna nini? Hapa kuna nini? Kwa hiyo unaweza, yani kulingana na namna ambavyo upo wewe unaweza kumchange. Lakini pia mimi kuna siku nikawa natumia neno, ilikuwa ni akiniuliza, kuna siku aliniuliza nikamwambia, kwani wewe unashindwa kuangalia au nini? Yaani kila nikiongea namwambia au. Siku moja alikuja kunijibu akaniambia, nikamuuliza, nadhani nakumbuka sijui nilimuuliza, nadhani nilimuuliza sijui umefanya nini, akanijibu, alafu akaongezea neno au, mimi mwenyewe nikashtuka, wewe mbona ananijibu au?
Ina maana alianza tena kuadapt tabia zako.
Ameanza kuadapt mpaka maneno yangu au. Kwa hiyo inachangia.
Kabisa inachangia kwa sababu yani tunavyojua sisi wadada wa kazi kwanza wanapatikana kwa namna hizi mbili.
Ndiyo.
Aidha mimi na wewe tunajuana Judy. Nakwambia Judy bwana, na shida dada wa kazi.
Ndiyo.
Je, napataje? Nampata kwa kupitia wewe. Sasa labda kwa watu huko vijijini wanatoka wapi?
Ndiyo.
Wanakuja wanapiga simu huko, kisha piga simu mdada unampata anakuja nyumbani kwako. Lakini pia kuna dada wengine ambao wamesoma.
Yaani wameenda kabisa vyuo.
Ameenda na amemaliza labda kutokana na hali ya maisha au nini, au ameona labda nikafanye kazi, anakuja.
Ndio, anakuja kufanya.
Eh.
Sasa anakuja akiwa katika hali ambayo yuko akiwa hana tabia yoyote ile ambayo inaendana na familia yako.
Mm.
Ina maana tabia anaanza kuipata akiwa wapi?
Ndiyo. Mm.
Nyumbani kwako wewe sasa.
Mm.
Anapofika kwako wewe utaanza kusema kwamba dada, napenda kuwa asubuhi ukiamka fanya hiki, fanya kile, fanya kile, labda chakula mimi ndani kwangu kinaandaliwa kwa staili hii na staili hii na staili hii.
Mm.
Kwa dada wa kazi anakuwa ana adapt zile tabia za wapi? Za mule ndani.
Mm.
Na anafanya yaani kulingana na wewe jinsi mama mwenye nyumba unavyotaka.
Unachokifanya
Kwa hiyo ni rahisi sana dada wa kazi kufanya nini? Kuadapt tabia zako.
Kuadapti. Yani lazima tu, yani lazima tu itatokea.
Kabisa.
Halafu tu, lakini pia tukumbuke mabinti wa kazi wengi umri wao bado unakuwa ni mdogo.
Ndio. Kabisa.
Kama dada wa kazi umri wake bado ni mdogo, nachojua ni lazima yupo katika kuchukua vijitabia.
Kabisa.
Yaani ataona pale wewe ndo role model wake.
Hakika.
Mimi nataka niwe kama Judy. Dada wa kazi anasema mimi nataka niwe kama Judy. Ataanza kulingana na namna ninavyoongea, ninavyovaa mavazi yangu, pengine anaweza
Unavovaa, unavopaka labda lipstick kako kanakaa vizuri mdomoni.
na yeye anataka vile vile.
Hakika.
Lakini pia ataangalia labda Judy marafiki alionao ni wa design gani, na atataka kuwa vile vile, yani vile vile.
Wa aina gani?
Sasa inapokuja mama mwenye nyumba, wewe ukawa ni mtu una visilani, wewe kila ukiamka asubuhi huwezi kuanza na neno za asubuhi. Sijui kama unanielewa.
Na kuelewa vizuri sana.
Yaani wewe huwezi, wewe ni mbabe, ukiamka asubuhi unafoka foka, unafanya nini?
Wewe ni mbabe tu. Yaani ukiamka ni wewe sababu ni mdada wa kazi basi shida.
Alafu na yule msichana ataanza vile vile, hata akiingia kwenye familia yake wewe ndio umemharibu.
Kabisa.
Kuna utaratibu. Amka asubuhi, hata kama una maelekezo, kabla hujamwambia kafanye kitu fulani, muulize fulani za asubuhi, umeamkaje?
Na wangwana, na kwanza wangwana lazima msalimiane, mjuane kwanza hali kama huyu jamaa, jamani mmelala wote.
Sababu mtu anaweza umelalaje?
Je, mmeamka mkiwa salama? Kuna usalama?
Umeamkaje?
Huo ndio uungwana kabisa.
Ndio. Muulize mtu, au mtu labda anaweza kuamka asubuhi anajisikia vibaya.
Hakika.
Ila wewe ukamwambia sasa wewe sijui kapike sijui kitu gani sijui kafanyaje, alafu mtu maskini wa Mungu anajisikia vibaya, yuko sawa kabisa, ila kwa sababu umeanza vibaya, wewe unamharibu. Wewe unaharibu ile ukarimu ambao amefundishwa labda nyumbani.
Nyumbani kwao.
Lakini pia kule nyumbani isiwe tu sehemu ya kuharibu. Kule nyumbani anaweza akatoka na tabia ambazo hazikupendezi wewe.
Na ukambadilisha pia we mwenyewe.
Wewe ukambadilisha, ukamwambia sipendi tabia yako ukiamka asubuhi.
Hakika.
Ukiamka asubuhi wewe una tabia ya kuanza sijui kufanya moja, kufanya mbili, kufanya tatu. Kwa hiyo ni lazima mtoto umwambie, we binti, ukiamka asubuhi salimia wakubwa, njoo nyumbani, chukua maelekezo, fanya nini. Mimi nakumbuka binti yangu wa kazi alikuwa ni mtu wa elekezo.
Kwa nini aelekezwe yani?
Yaani ndivyo, yani amelelewa hivyo, yani yeye anaweza kufanya anachojisikia. Kama ndani mnatakiwa labda kuna mboga labda aina tofauti, yeye atapika anayojisikia. Alafu unajikuta ulikuwa hutaki kupika hiyo.
Na wakati umempa maelekezo kwamba fulani fanya kitu fulani na kitu fulani.
Labda sikuwepo, sijamuelekeza, atakuja na labda nasema nitarudi mapema. Mimi naye tutashauriana kwamba tupike nini leo, tule kitu gani. Alafu mwisho wa siku unakuta dada ameshapika anachojisikia. Yaani mpaka unamuuliza sasa uhuru wangu uko wapi? Mbona wewe sasa ndio umekuwa hivyo? Lakini kwa dada wa kazi anaweza kuharibika kupitia wewe au akawa mzuri kupitia wewe.
Au ukamrekebisha kabisa.
Na namshukuru Mungu, kila siku nilikuwa namwambia kwa nini usiniambie mimi? Kwa nini tusishirikishane hapo? Shida inakuwa ni wapi?
Kabisa kabisa.
Wanaotutazama sasa hivi message ni nyingi sana ambazo wameshachangia, lakini Lea unayo ya kuzungumza kabla sijasoma ujumbe. Ni kuachie nafasi ama tuwapitie wao?
Tupitie kwanza watu wanaongea kitu gani kuhusu mada hii, najue tujue kweli na wao wanakubaliana na sisi ama wanapingana na sisi.
Ndiyo.
Je, kuna kitu hapo ambacho kinaweza tukakipata?
Okay, huyu amesema kiukweli wadada wa kazi wanakutana na changamoto kubwa sana. Mama mwenye nyumba anatakiwa nguo za mumewe afue yeye, maana hapo ndo dada zetu wanapoharibikia. Baikili Nyota kutoka Tanga. Ehe, lakini pia kuna mwingine anasema yeye anaitwa Sabrina kutokea Kilimanjaro wilaya ya Hai Sadara, anachangia Hii mada ya msichana wa kazi kwa kwanza anatoka kwa wazazi wake na anatoka na tabia yake. Pili, mama mwenye nyumba naye ana tabia zake.
Mm.
Hivyo basi mama mwenye nyumba anategemea itategemea anaishije na msichana wa kazi kama mama mwenye nyumba ataishi na dada wa kazi kama mfungwa.
Mm.
Ina maana yule dada anatakiwa kila akimuona anamuogopa.
Mm.
Pia hiyo inachangia dada wa kazi kuwa mbaya kutokana na mazingira ambayo mama mwenye nyumba anaishije naye, ndo kachangia hivyo.
Umemjengea. Mm. Ndio.
Mwingine amesema ni kweli mama mwenye nyumba anaweza kuwa chanzo cha dada wa kazi kuwa na tabia mbovu, kwa sababu mama mwenye nyumba anaweza akawa na vitabia vichafu na anavifanya mbele ya dada wa kazi.
Mm.
Mfano, dada wa kazi anamuona bosi wake kavaa nguo za ndani na anatembea. Muda mwingine analeta wanaume tofauti tofauti.
Mm.
Wakati mwingine dada wa kazi analetwa mwanaume na bosi wake. Kwa hiyo hapa dada wa kazi ni rahisi kuiga tabia chafu. Na hii ina ukweli.
Na hapo hapo pia hapo kuna ukweli kwa sababu gani pia?
Hii ina ukweli.
Na huenda pia hapo hapo Judy akatembea nao mmoja kati yao wa baba ambao unawaleta nyumbani kabisa.
Hii ina ukweli kabisa. Mfano mzuri, unatoa dada wa kijijini ndo amekuja.
Mm. Hakini. Mm.
Dada wa kazi alikuwa hajui kama mjini watu wananyoa labda style fulani.
Mhm.
Unaweza usinyoe wewe kwa sababu unasuka.
Mm.
Unashangaa siku alokuja alikuwa amenyoa vizuri tu.
Au kasuka nywele zake vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Aya, amekuja ameweka wei.
Mm.
Unajiuliza, unaanza kujiuliza, hii wei kashauriwa na huyo kinyozi?
Hii wewe vipi? Au kaona wapi?
Hii wei kainyoa vipi?
Mm.
Sasa kuna vitu hapo unaanza kujiuliza, unaona huyu mtu anaanza kuadapt maisha. Dada wa kazi alikuwa akija, unajua saa nyingine wanakujaga wajui hata kuvaa ndala pale nyumbani.
Mm.
Shangaa saa hizi anavaa ndala masaa yote. Unajua okay, ameanza kuelewa maisha yanavyoenda.
Yalivyo ya mjini.
Ya mjini yanavyoenda.
Mm. Mm.
Alikuwa wageni walikuwa wakija anaogopa, hususan wa kiume.
Mm. Lakini anaanza kujiamini.
Ana saa hizi mara na yeye anaanza habari, mambo. Anajiuliza mbona amekuwa na confidence.
Mm.
Hapo unaanza kujua kwamba huyu kaanza kuadapt haya maisha.
Mm.
Lakini dada wa kazi kama huyu alivyozungumza, kama sasa unaishi peke yako, wanaume wanakuja tofauti tofauti, hamjui shemeji ni yupi, yeye anaonaga tu.
Mm. Hamjui shemeji ni yupi. Wanakuja wanatoka, wanaingia wanatoka.
Usimharibu, yani usimharibu mchezo.
Yaani hapo ni rahisi sana kumharibu, na huenda bado narudi pale pale kwamba huenda kati yao ambao unawaleta mmoja wapo akavutiwa naye, kwa sababu wa kwanza kumuonyesha kwamba una tabia hizi ni nani? Ni yule mama mwenye nyumba, kwamba mimi na huyu leo na yule na yule, kwa sema ndo watu wa mjini, kumbe ndivyo walivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndivyo alivyo.
Okay, naye anaanza sasa kufanya nini? Kuadapt zile tabia
Na usimlaumu kwa sababu bado yupo kwenye kujifunza.
kabisa, hawezi kulaumika kabisa.
Na kwenye kujifunza kuna namna mtu unaweza kumfundisha.
Mm.
Hivi unajua leo kuna kitu kinaitwa ulimbukeni.
Ndiyo, najua
Yaani limbukeni akijua kitu anakuzidi hata wewe ulioanzisha.
analimbuka zaidi kabisa, kwa sababu wewe wa mji utajicontrol kwamba utarudi, hapa nilichokifanya hiki jamani sijakipatia, hebu ngoja kwanza nirudi nyuma kidogo nijirekebishe.
Ndio.
Lakini yule aona kumbe ndo lifestyle inavyokuwaga ya mjini ndo yako hivi.
Kumbe mambo yako hivi.
Kwa hiyo inakuwa yeye ni rahisi sana kuharibika mwisho wa siku.
Kwa nini mimi niende hivi? Kabisa. Ehe, huyu anaitwa Michael Vanessa wa Bugonya Sengerema. Hawa mama wenye nyumba huwa hawaachi maelekezo kwa dada wa kazi. Mama mwenye nyumba akirudi anauliza mbona hapa hujafanya kazi? Lazima dada wa kazi asiwe na amani, ndo maana wanaharibika hivyo.
Mm.
Wewe uachi maelekezo, ila ukirudi unamwambia mbona hujafanya kila kitu.
Lakini mimi macho nakiamini kwa sababu umemchukua mtu huko alikokuwa au kaja kuomba kazi kwako, it means kwamba anajua wajibu wake, anajitambua kwamba nipo kwenye hii familia kwa sababu hizi na hizi na hizi. Japokuwa sawa, mtaishi kama mtu na ndugu yake, hatukatai, lakini kuna mipaka ya nini alionayo naye katika kazi, kwamba nikiamka asubuhi lazima nifanye kitu A B C mpaka kufikia muda fulani.
Ndiyo. Ndiyo. Alionayo fulani na mpaka unamleta dada wa kazi.
Mm.
Naamini wewe binafsi yani unajua kwa nini huyu yuko hapa.
Kwa nini yuko pale?
Na akija utamueleza, jamani, Hapa majukumu yako makubwa ni moja, ni mbili, ni tatu.
Ni tatu.
Na wewe dada wa kazi ukishafika, maana tusije tukajiongelea sisi lakini na wao pia kuna mwingine unampata ajiongezi ajiongeze.
Kabisa.
Na hata kama ukimwambia, wengine ni wavivu.
Yaani sio uongo.
By nature yeye ni mvivu. Hata ukimpa maelekezo hawezi kufuata dada wa kazi,
Kabisa. Hata kama ukimwelekeza ndio anaharibu zaidi.
mpaka usimamie yeye. Ukimuongelesha ni kama unamgombeza kutokana na malezi namna yalivyo na nini.
Kabisa.
Sawa, mimi mwingine anasema ni kweli wamama wanaharibu wadada wa kazi. Yeye mama hafanyi kazi yoyote mpaka anazotakiwa kufanya yeye. Saa nyingine anamshirikisha mambo ya baba mwenye nyumba mpaka dada au baba anamuomba dada, anamuona dada ni muhimu kushinda mama mwenye nyumba. Baidango Muheza, Tanga.
Hapo sasa kabisa, mama kama mama pia ana majukumu yake mbali na dada wa kazi.
Ufanye majukumu yako.
Kuna vitu vingine pia dada wa kazi hawezi kuvifanya.
Ndiyo.
Inabidi mama kama mama wa familia ushike nafasi yako kama mama.
Nafasi yako.
Kwa mfano, labda umeamka asubuhi, dada wa kazi hapasi kuja chumbani kwako kuja kutandika kitanda asubuhi.
Asubuhi.
Hawezi kuja kwa sababu kwanza mazingira yenu wewe na mume wako mnayajua huko usiku ilikuwa kuwaje.
Ndiyo.
Ina maana akija kutandika chumbani kwenu kwanza kama umemdhalilisha yule dada. Na kuna zile hata zile nguo za ndani za kwako au za mume wako hapaswi kuzifua. Na hapaswi hata kuziona tu, hapaswi kuziona. Kwa hiyo kama mama unakuwa unajisahau sana.
Ndiyo.
Hicho kitu kinakuwa si sahihi. Na huenda dada wa kazi ukawa unamuumiza, unamkwaza, japokuwa anajua yeye ni msichana wa kazi basi hawezi kusema.
Ndiyo.
Kwa anakuwa tu anaumia ndani kwa ndani kwa ndani, lakini unakuwa unamwathiri kwa sababu ya uvivu na uzembe wa mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba. Na pia lakini tukumbuke unamharibu. Kesho kesho kutwa ataenda kwenye maisha mengine na yeye atapata msaidizi kama yeye anavyosaidia mwingine.
Na ndicho hicho, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo, mzunguko ndio huo.
Na yeye atajua majukumu yake pia ni pamoja na dada atakayekuwa na yeye amempata. Ni kufanya hicho wakati inabidi ajue sitakiwi kwenda chumbani kwa baba na mama.
Ndio. Kabisa.
Baba na mama wana chumba chao na inabidi kiheshimiwe.
Kabisa.
Sasa lakini ndio hivyo sisi.
Tunafeli kabisa.
Mwingine anasema dada wa kazi wengine hawajitambui, kuna muda unaenda kazini ukiondoka tu unaacha kila kitu. Unaacha kila kitu alichokuwa amekianza, yani anakiacha.
Kitu kikubwa kwenye hiyo na ndio ambacho kinajua kwa sana kuharibu dada wa kazi.
Umetoka na yeye anatoka labda au anakaa anaangalia movie.
Kwamba asubuhi kaamka sawa vizuri kabisa, muda ule nyie mpo ana pretend kwamba anafanya kazi.
Hivi kwa nini?
Mkishatoka tu anawasha TV.
Hivi kwa nini wadada wa kazi wanapenda sana TV?
Mimi ambacho nakiamini sana wadada sana, yani sana sana wengi wanatoka vijijini, tukubaliane.
TV kila mtu anaipenda. Lakini sasa huwa tuna muda wa kazi, wa TV, nini?
Sawa. Sasa sawa. Tukumbuke kwamba wanatoka vijijini. Kwa hiyo kule vijijini kwamba kwao TV kwao inakuwa kama kitu kipya. Kitu kigeni. Kwa mfano kama mimi dada kazi nikimpata kwangu, ule mwezi wa kwanza huwa namwacha.
Ndio.
Yeye angalie tu TV, maana itamchosha tu mwisho wa siku kule.
Ndio.
Ikishamchosha ataanza nimechoka bwana, wafanye ni kazi zangu. Na ule mwanzo unakuwa kama na ile hamu ya kujua hiki ni kitu gani. Ni kitu gani, japokuwa sasa hapo hapo kwenye TV ndio kuna kuharibu sana wadada wa kazi. Wana pretend sana maisha ya kwenye movie.
Ndio. Okay. Hiyo nzuri vile.
Ana pretend, yani anaona anavyoona ile movie inavyoendelea kwenye vipindi ambavyo anaviangalia, hata naye anakopa yale maisha.
Ndio.
Aanza kuyaishi, okay, mimi
Alafu kumbuka movies zina characters nyingi sana ambapo atakutana pia na maisha ya mdada wa kazi wa kwenye TV.
kabisa. Tofauti kabisa. Ndio.
Wengine hivi Lea, uliwahi kuishi na mtu anakuaminisha kwamba ananyanyasika?
Ndio, wengi sana wana pretend kama umuone ile slippers.
Yani yeye anaona kama ananyanyasika kuwa na wewe pale. Sijui anaonaje. Sasa kwenye movie nyingi dada wa kazi anaonekanaga ni mtu ananyanyasika.
Anayeteswa.
Kwa na yeye anavaa vile viatu.
Anaanza kukopa kwamba kumbe labda kazi tunaishigi hivi. Kumbe ndivyo hivi ilivyo. Sasa unajikuta ile TV sasa inampa akili na kuwa inabadilika yeye mwenyewe taratibu anabadilika.
Anabadilika. Mwingine anasema ni kweli mama mwenye nyumba anachangia sana kuharibu dada wa kazi. Pia ni vyema anapokosea usimfokee mbele za watoto au watu baki. Usimfokee watoto au watu baki. Mrisho Sha Kutoka Katavi Mpanda. Na mwingine anasema kiukweli dada wa kazi wanapitia changamoto kubwa, hususan kwa wadada wanaotoka kijijini kuja mjini, maana wakikosea hata kidogo huonekana washamba. By Abdul kutoka Tanga. Dada wa kazi anaonekana mshamba kwa kile chochote ambacho yeye anakifanya. Mimi leo nasoma sana ujumbe. Mwingine
Tujifunze pia na sisi kupitia hizo jumbe, kwa sababu na sisi pia tunataka tujifunze, tunaishi na jamii hii ambayo tunaishi nayo.
tujifunze wote, tuambiane hapa. Mwingine naitwa Valentina, natoka kata ya Ninga. Jamani, wamama wengine hawajui kuongea kistaarabu, muda wote kelele, ndio maana baadaye wanazoea. Huwezi kumwambia tena dada wa kazi kwa kufoka akaona ni kipya.
Wewe njoo njoo, hey, niki, hey. Anakuwa sasa kama yani kama unamwamrisha, yani kwamba anaona kama huyu mtu jamani, kwani naishi kama punda? Wakati mwingine kwa wenyewe pia wanachoka jamani.
Okay, huyu anasema kwa majina naitwa Mustafa, mama mwenye nyumba, kama ana tabia za hovyo inachangia kupelekea kumharibu dada wa kazi. Mfano mama mwenye nyumba anafika hatua anampa nguo za ndani za mume wake, inachangia kumharibu dada wa kazi. Jamani, tuwe nao makini. Dada wa kazi anaharibishwa kwa sababu.
Na haipaswi.
Mwingine anasema naitwa Mama Judith, niko Segelea. Kwa mimi ninavyoona, bosi hawezi kusababisha dada wa kazi aharibike, kwani kila mtu ana akili zake, kwani anajua kilichomleta pale. Kama dada wa kazi anatakiwa kuna kila tabia za bosi wake, inakuwa ni akili za binti. Na kwa maoni yangu ndo hayo, maoni yake anasema ndo hayo. Okay mama okay.
Kwamba yeye binti wa kazi anaharibika yeye mwenyewe, sababu kila mtu ana tabia zake.
Lakini
Lakini tukumbuke kwamba wanakuja akiwa na umri mdogo sana.
hicho ndicho Mama Judy anatakiwa kukijua.
Kwa akija na ule umri mdogo, ana maana wewe ndio kama mama yake unakuwa.
Yes.
Ndio sasa wewe ndio uanze kumuelekeza kwamba hiki sawa, hiki hapana, hiki ndio kabisa.
Hiki sasa umekosea, na sio mbaya hata ukimuita mwanangu, tena usimuite dada.
Ehe. Angalia tu ile rika alilonalo kwamba huyu ana rika kama la kwangu, labda ni mdogo wangu.
Chagua jina. Tafutie jina.
Huyu ana rika kama la watoto wangu, huyu ni mwanangu. Jamani, dada yenu huyu.
Ndio. Ndio, mwambie jamani, dada yako huyu hapa, yeye akikuita mama, itikia mwanangu.
Unampa thamani mwanangu kabisa.
Hii kuna mwingine anaweka mipaka anasema, dada, atamuita dada, atamuita vyovyote vile, kumfokea mbele za watoto, watoto wako ambao ni wadogo pia, yeye kidogo ni mkubwa pale, na watoto wanaanza ile tabia ya kumfokea kwa sababu mama si anakufokea.
Kabisa. Kwa sababu wanaona kwa mama.
Wewe si ni mfanyakazi nyumbani, huna lolote.
Na maana wewe ni yani kama punda wao sasa wanakuona.
Alafu sasa ndo unakutaga kwa mazingira hayo ndo unakuta mtoto akiwa nyumbani anajua mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu dada wa kazi yupo.
Tunawaharibu tena watoto wetu sisi wenyewe hapo hapo.
Sisi hapo hapo yani umeshaharibu na mtoto.
Ni tayari
Nini dada wa kazi? Kwa nini msiishi kama marafiki pale mkashirikiana?
kabisa kama ndugu, kwa sababu tukumbuke tena pale pa dada wa kazi ndio anayekupika chakula. Kwa ana uwezo pia kukupa sumu au kukuwekea uchafu wowote ule.
Ndio. Vizuri sana kwa sema watu, yani ile tunashuhudia pia kuna baadhi ya matukio yanakuwa yanafanywa na wadada wa kazi ambao sio mazuri, mabosi zao wanayapitia.
Wadada kabisa.
Wengine wanatoka nyumbani. Unajua tunapopokea dada wa kazi ni lazima kujua tu kuna watu wengine wanatoka huko na mambo ya kishirikina tuseme.
Ndio.
Amejifunza huko na anaanza kukufanyia hata wewe, kwa sababu pia namna ambavyo unamtreat wewe, unavyomfanya dada wa kazi, anaona okay, huyu si ananifanyia hivi bwana, sio mbaya, sio mbaya, ngoja mimi mtoto wako anaanza kumfanyia kitu fulani, maana unajiuliza toka huyu amekuja, lakini katoto kangu sijui kamedhoofika ama kimefanya nini, kutokana na vile vitu wanavyokuja navyo.
Una kabisa. Ngoja mimi nimkomeshe. Ngoja nimkomeshe. Kabisa. Ngoja nikifanye hichi. Unavyomfanyia kabisa.
Mwisho wa siku akija kuulizwa kwa nini wewe unafanya hivi, unakuja kuambiwa mimi bibi alinipa hichi kitu, kwa hiyo mi niwe nafanyia 1 2 3.
Mfano mzuri alinituma nikifika huku kabisa.
Pengine ungekuwa unaishi naye vizuri, angekataa mawazo ya bibi.
Asingelifanya.
Wengine tunaambiwa, wengine wanatoa ushuhuda, mtu anakuambia mimi toka dada wa kazi amekuja nachoka, yani nachoka kila siku.
Au anaumwa kila siku daily.
Kumbe mtu unatakiwa uende kazini saa 12, unaamshwa saa 10. Vyombo unaosha wewe, kila kitu unafanya wewe, ni kwa sababu wewe unamtreat vibaya dada wa kazi.
Na hayo matukio unajua yamekuwa mengi sana eh?
Mm.
Maana kuna tukio moja kama nakumbuka, hapa hapa Mwanza lilitokea, kuna mwalimu mmoja wa chuo fulani alipewa sumu na aliuliwa na mdada wake wa kazi.
Mm. Ndiyo. Mm.
Akija kuulizwa kwamba alikuwa anatamani, mara wakati mwingine kwenye swala hili la kuwa unanunua vitu, mnunulie dada wa kazi naye ajisikie kwamba ni binadamu.
Mhm. Ndiyo.
Mwisho wa siku yule dada alimuua bosi wake kwa sababu ya tamaa tu ya vitu ambavyo alikuwa anaviona.
Ndiyo.
Kwa hiyo inakuwa ni shida sana.
Sana.
Ishi naye kama ndugu yako.
Mfanye rafiki, kwani kinashindikana nini?
Fanya kabisa. Hakishindikani chochote.
Hivi mtu akiwa rafiki yako nini kinashindikana?
Hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana.
Kabisa.
Eh. Huyu anasema mimi naitwa Chalo Vanessa Venus, natokea wilaya ya Sengerema. Mimi naona wote wako sambamba. Unakuta mama wa nyumba ni mkali, dada wa kazi naye ni mkali. Lazima dada wa kazi aharibike, maana ameajiriwa by msukuma wa ukweli.
Mm. Mm.
Dada mkali, mama mkali, nani anashuka?
Lakini na ndio shida kwamba huenda angetokea mmoja akawa na busara ya kushuka, watu mmoja wapo angekuwa na hekima.
Mm. Ndiyo.
Na mama mwenye nyumba wakati mwingine anatakiwa uwe na hekima kwamba ujue kwa sababu dada naishi naye si ndugu yangu.
Mm. Mm.
Lakini je, natakiwa kuishi naye vipi ili nimfanye kuwa kama rafiki yangu na kama ndugu yangu?
Ndiyo.
Wakati mwingine hasira zingine tunaziacha.
Mm.
Umegombana huko na mtu mwingine, usihamishie hasira kwa dada wa kazi.
Ah, ah.
Haipendezi
Yule ni msaidizi wako, ni msaidizi wako.
kabisa. Na ndio kama roho ya familia ilivyo.
Kama umekubali, kama umekubali mtu aingie kwako, ulale naye nyumba moja, apike ndani kwako.
Mm. Mm. Kabisa.
Unajua kitengo cha kupika ni kikubwa sana.
Mm. Sana.
Yaani ogopa sana mtu ambaye anakupikia chakula, muogope sana, kwa sababu anaweza kufanyia chochote kile.
Kabisa, sio uongo. Kabisa.
Haya, kuandalia kila kitu, labda umeondoka nguo atafua, atafanya nini, alafu mwisho wa siku mama unakuwa mkorofi, unakuwa mkali.
Mhm. Kuna kakichekesho fulani ambapo nilikapenda sana kwamba mtoto mmoja alikuwa anamuuliza baba yake kwamba baba, mbona mkiondokaga nyumbani waga mnafunga chumbani kwenu?
Mm. Ndiyo, ndiyo,
Baba akamjibu kijana kwamba chumbani kwangu kuna vitu vya thamani sana.
ndiyo.
Mtoto akabidi amuulize baba, je, kwa nini unasema kuna vitu vya thamani?
Mhm.
Dada anaweza akafanya nini? Akaiba. Akasema kwa nini mmemwamini dada wa kazi kuniachia mimi? Mimi je, mimi sio mtu wa thamani?
Mhm. Okay.
Mwana mtoto alivyomuuliza mzazi wake kwamba chumbani kuna vitu vya thamani kuliko mimi mtoto wako.
Naipata hiyo point. Kuna kuliko mimi mtoto wako. Mm.
Je, kama umemthamini dada wa kazi kumwachia mtoto wako, nini usimheshimu na kumtii?
Hapo sasa
Maana anaweza akamnyonga hata mtoto. Yaani ni shida kwa kweli.
nashindwa hata ni comment nini, kwa sababu yule mtoto ana akili kubwa sana.
Kubwa kuliko
Huwezi ukasema eti una kitu cha thamani kuliko huyo mtoto wako, kuliko
kiko chumbani kwako, unafunga mlango unamwachia mtoto wako. Kwa hiyo yeye sio wa thamani. Je, kama umeona kama yeye ni wa thamani kumwachia dada, kwani usimpende dada ambaye unamwachia mtoto wako siku nzima?
Mm. Kwani usimpende? Yes.
Kwa nini usimjali?
Mm.
Hata kama umepita mjini, umepata kanguo kazuri, mnunulie, mletee.
Mm.
Jamani dada nimependa.
Mletee. Eh.
Unampa ile exposure, anajiona kwamba na yeye kwamba okay, na mimi kumbe ninapendwa kwenye hii familia.
Na hata kama sio kwa upendo, ni kumjali tu.
Mm. Kabisa.
Kijijini wakija wanakuwa na nguo kidogo sana. Mtu anaweza kuwa na nguo tatu nne, lakini maisha ya mjini si unayajua Lea, kila siku lazima ubadilishe nguo.
Mm, kweli. Mm. Najua mama. Kabisa.
Japokuwa kuna wadada wengine wa kazi hawaridhiki, lazima tuseme hawaridhiki, wengine ni wezi.
Wapo kweli hawaridhiki. Kabisa.
Akitaka kuondoka
Atafanya mpango wake aibe nguo.
anaondoka na kile ambacho wewe ukivaa unapendeza, na yeye anaondoka nacho hata kama hakimtoshi.
Mm.
Sasa unajiuliza kwa nini dada wa kazi ameamua kufanya hivi?
Mm. Mm. Na wakati unaishi naye pia nini?
Mm, mm,
Vizuri. Hapo hapo kwenye point yako kwamba wakati mwingine kwamba hawana shukrani.
mm.
Na nimekuwa nikifuatilia sana, yani sio research ambayo iko rasmi sana, lakini kwa vitu ambavyo naviona pia kwenye hii jamii ambayo tunaishi nayo.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Jude dada kazi wakiwa kwenye familia ambao wanateseka, unajua wanakaa muda mrefu sana
Nasikia hivyo.
kuliko ambao familia ambayo anapendwa, anatreatiwa vizuri, anapewa kila anachokitaka.
Anapewa mamlaka yote.
Akiishi familia ambayo anapigwa, ananyanyasika, ananyimwa chakula, yani ile vurugu vurugu kwamba anaamka saa 10, anaamka saa ngapi, anakaa sana kwenye ile familia kuliko familia ambayo anapendwa.
Mm. Kabisa.
Kwa wanakuwa wana shida pia wadada wa kazi.
Yes.
Wana shida sana pia wakati mwingine.
Yes. Ah, okay. Mwingine anasema mimi nilikuwaga na dada wa kazi katika nyumba ya familia.
Mm.
Tuliishi vizuri hadi babu wa familia akataka niolewe kwenye familia yake.
Safi kabisa, kwa sababu ina maana tabia zake zilimfanya akavutiwa, wakapenda zaidi.
Alikuwa dada wa kazi. Ndiyo, ndiyo.
Na mimi na ushuhuda dada wa kazi ambaye alinilea mimi.
Mm.
Dada kazi aliyelea mimi nyumbani kwetu walisimamia harusi yake.
Ndio.
Alikaa kwenye familia yetu kama miaka 20. Ikafikia mimi nimeishi kwenye nyumba kwenye mazingira ambayo ni ya kota kota nyingi sana. Kwa watu wanakuwa ni wengi kwenye jamii ya quotas.
Ndio.
Hasa mmoja akampenda yule binti, akaja nyumbani. Akasema nimempenda hivi na hivi, lakini nyumbani pia baba akasema haina shida, huyu ni binti yangu.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukafanya nini? Ukamchukua tu ukaposa. Akafanya mawasiliano na ndugu zake kule, wakaja pale nyumbani, wakapokea mahari. Binti aliolewa mpaka saizi ni mama wa familia, ana mtoto wa 4.
Umeona sasa.
Yuko Dar es Salaam saizi.
Imagine. Okay, na mwingine anasema ukweli mama mwenye nyumba wanatakiwa wapewe semina za kuishi na wadada wa kazi na kazi gani wanapaswa kufanya. Wapo wengine wakina mama wenye nyumba wanaachia kazi zote wadada wa kazi. Mfano, mama mwenye nyumba akishapata dada wa kazi, basi yeye anakuwa kama mlemavu. Yaani dada wa kazi ataachiwa majukumu ya kuandaa chakula cha mume wa bosi, atafulia nguo mtoto, atamwandalia maji ya kuoga hadi nguo atakazovaa huyo mwanaume anaziandaa dada wa kazi. Na wanawake wengine wanatandikiwa vitanda na dada wa kazi. Kwa kweli mama mwenye nyumba wajirekebishe, wasiruhusu dada wa kazi kuingia kwenye vyumba vyao.
Kabisa. Kama tulivyokuwa tunasema mwanzoni.
Dada wa kazi yeye, wewe umeshamchukua, sasa wewe ndio unakuwa mlemavu, amesema. Unakuwa mlemavu.
Kwamba weke kitu, dada, dada leta, dada hicho, dada fua kule, dada tandika kitanda.
Una miguu, una mikono, unabaki na mdomo tu.
Kweli hiyo kitu haipendezi. Na yeye ni binadamu pia, anachoka jamani, anachoka.
Anachoka, dada wa kazi anachoka, ni lazima.
Anachoka kabisa.
Na yeye ni mtu, alafu izingatiwe jamani, familia labda ni kubwa, ina majukumu mengi. Wewe una mtoto, una mume, una ndugu wamekuja, nyie hamtaki kujishughulisha na chochote kile. Dada wa kazi peke yake ndo anatakiwa afanye kila kitu pale nyumbani.
Sababu tu mna dada wa kazi nyumbani. Na hata kama familia sio kubwa, hata kama una mtoto mmoja au wawili na dada wa kazi, unaweza ukajicontrol mama kama mama. Kwa nini chakula cha mume wako kipikwe na dada wa kazi? Au chakula cha mtoto wako asubuhi?
Ndio.
Amka asubuhi na yeye dada kazi pindi anafua labda nguo nguo huko anadeki, pika chakula, pika chai, naye ale chakula chako siku moja moja pia na yeye kama una muda. So tu kile kitu ni be be be, hiyo kitu kwa kweli sio nzuri, sio uongo kabisa.
Kabisa. Mwingine anasema mama, yeye anaitwa Mama Jaden kutoka Ngoda. Jamani, wadada wa kijijini sio kwamba hawaelewi na sio ushamba. Kuna muda dada wa kazi apewe muda wa kupumzika. Wamama wengine wakiona dada amekaa wanapiga kelele, muwe mna huruma, fikiria ingekuwa ni mwanao.
Kabisa. Na hapo hapo pia naomba niongezee kwa hapo hapo kwa dada wa kazi. Sisi mimi kwa kweli, kwa mimi sasa hivi siishi na dada wa kazi.
Ndio.
Sababu sina majukumu mengi.
Ndio.
Ila kwa sisi ambao tuna, yani kwa ambao wanaishi na dada wa kazi, kwa wale ambao wanaishi na dada wa kazi Judy, wawape muda wa faragha wa dada wa kazi, nao ni binadamu. Wawape muda wa likizo, nao ni binadamu, wanachoka.
Okay. Yaani likizo aende nyumbani kusalimia.
Aende nyumbani asalimie. So akifika wakati kwamba likizo, dada vipi? Au ndio umechoka? Anatakiwa naye akaone familia kwamba inaendeleaje.
Familia yake.
Unakaa naye hata faragha yake umpe. Mpe hata siku moja moja, naye ni binadamu kwamba naye ana zile hisia za kimwili. Ndio mwisho wa siku atatembea na mume wako aanze kulalamika kabisa kwamba imekuwaje, kwamba naye pia ana matamanio yake.
Mapema tu. Ndio.
Mpe ile muda wa faragha naye aende huko anakotakiwa kwenda.
Mwingine anasema naitwa Amina kutoka Meru. Mi hii mada imenigusa jamani. Kuna nyumba nilienda kuishi hii likizo kwa ndugu yangu, alikuwa mwizi, ananiibia, lakini nilipomwambia bosi wake akaona kama anamuonea kwa ajili alikuwa anampenda na kumwamini, ila mi naambia kuwa ipo siku ataingia chumbani kwake na kumuibia. Sasa sijui aliyekuwa mwizi ni dada wa kazi.
Dada wa kazi na maana. Afu bosi anamtetea dada wa kazi kwamba hana tabia hiyo.
Okay, yeye ndo. Hana tabia hiyo. Okay, huyu Ashraf kutoka Mtwara, mnatakiwa kuishi kama mko nyumbani pamoja. Je, unamlipa nyumbani? Ni nyumbani, sio ofisi kama maeneo mengine.
Na hata mishahara yao pia ni midogo Judy, tukubali tu hilo.
Ndio.
Yaani mishahara yao pia ni midogo. Kwa hiyo hata kama unamfanyisha kazi, angalia kazi unayomfanyisha pia jamani. Hata mshahara unaomlipa sawa, sasa hivi naona wengi wanalipa shilingi 40,000, wengine 50,000, lakini ukilipo wewe je, inakutosha hiyo hela kwa matumizi yako?
Ndio. Sawa, Alexander wa Manyara yeye anasema tuwe na nidhamu kwa wadada wa kazi, na yeye ajitambue kwa kwamba anaheshima na yeye ataheshimika. Kisha mheshimu naye anakuheshimu.
Naye anaheshimika, anakuheshimu.
Mwingine anasema kiukweli dada wa kazi akitoka kijijini akiwepo na mama mwenye nyumba kazi anafanya vizuri. Ila ukitoka tu anawasha TV anasahau kabisa vyote ulivyomwagiza. Tumeongea hii kuhusiana na wadada wa kazi. Hivi unajua dada wa kazi usipomuita usiku anaweza akakesha pale.
Kabisa.
Mimi niliwahi kushuhudia.
Sikale ka ushamba Judy, lakini kama
Mimi niliwahi kumpima dada wa kazi uvumilivu. Aliwasha TV nikasema sawa, ngoja nimwache. Nione mwisho wa hii kitu ni saa ngapi. Nililala nikaamka naisoma naiona saa 9. Nikajigeuza saa 10. Mpaka saa uvumilivu ukanishinda, nikamwambia hivi una akili yaani ikabidi tu una akili timamu kweli? Wewe si kesho una majukumu. Na jana si ulikuwa unafanya kazi. Kwa nini ujipi muda wa kupumzika? Kwa nini upumzishe hayo macho? Na hii TV kibaya zaidi ni marudio ile usiku. Haya yote si umeangalia. Na wakati tulikuwa tunaangalia TV, kwa sababu mimi nilikuwa nikirudi nyumbani kuna michezo fulani fulani tunafuatilia wote wawili. Na tunaambiana, leo sio nani na nani, tufanye mapema.
Imekuwa kuwaje?
Tunakutana kwenye TV. Tunaangalia wote. Kibaya zaidi ananisaliti. Mimi nikienda kulala anayarudia hayo matukio mara mbili. Na mchana watayarudia kabla ya kuja kuweka mambo mengine.
Judy, shida ni mashikoro mageni, wanajisemeaga Wasukuma.
Yaani mpaka nilichoka. Nikamwambia kwa nini? Yaani tumia akili kidogo, jipumzishe. Hiki si ulikuwa umeshakiangalia?
Hapo alikuwa na muda gani tangu amekuja nyumbani kwako?
Jiambie. Alikuwa na miezi mpaka tushafuatilia tamthilia tunazijua wote.
Kwa hiyo bado kale ka ushamba ka TV kalikuwepo bado kwake.
Sio kaushamba. Wakati mwingine anaangalia kama hatakuja kuangalia tena.
Si nyumbani havipo, kwani nimevikutia mjini jamani? Kwa hiyo mwavumilie tu.
Na mjini nao ni washamba vile vile. Yaani ni washamba vile vile, sema tunachokifanya tuna balance. Tuna balance tu kidogo kwamba jamani pamoja na yote tu balance kidogo.
Ndio.
Okay. Mwingine anasema mama mwenye nyumba wawape wadada wa kazi muda wa kutoka kwenda kupumzika. Wakumbuke kuwa nao ni binadamu, wana hisia pia. Naitwa Mam Kevin kutoka Dodoma. Huko umeshasema hii. Mweshaki kutoka Kahama, jamani dada wa kazi yeye ana haki ya kupumzika, sio kwa kuwa amekuja kufanya kazi ndo afanye kama ponda, na yeye ana haki ya kupumzika. Dada wa kazi.
Ndio.
Mwingine anasema ni kweli mama mwenye nyumba ni chanzo cha kufanya dada wa kazi abadilike kutokana na tabia zake. Kama mimi nilishawahi kufanya kazi za ndani, lakini bosi wangu alikuwa ananiachia kazi zote hadi kumfulia mumewe. Ilifika hatua nikawa namtolea kopo lake la haja ndogo, amesema akijisaidia usiku. Kiukweli ile tabia ilikuwa inanikera sana, hadi mume wake alikuwa ananionea huruma. Sawa, akasema hadi mume wake alikuwa ananionea huruma hadi akaamua kunitorosha na kurudi kwetu. Tangu hapo nilichukia sana kazi za ndani hadi leo. So wamama wa kazi, ajili wa dada wa kazi wawe waajiri wa kazi wawe wastaarabu kwa wadada wa kazi ndio. Mwishoni sijui amemalizia vipi, lakini aliwahi kuwa dada wa kazi.
Na kwa nini mama ufanye mambo yako huko usiku afu umbebeshe mwenzio?
Hivi inakuwaje sasa?
Huo si ni uchafu uliopitiliza?
Hivi sasa hivi kuna watu bado wanafanya hivi vitu?
Aibu.
Haja ndogo unamalizia chumbani kama sio self.
Yaani hiyo ni aibu. Yaani huo ni uchafu.
Sawa, mazingira yametofautiana, sio lazima kila nyumba iwe ni kila mtu awe na chumba cha self.
Ina choo ndani.
Lakini sasa dada wa kazi, kama we mama umeshafanya hayo, si yako.
Huoni kwanza aibu kumbebesha mwenzio?
Dada anamuhusu nini? Mwingine anaitwa Debora Marti, muda mwingine tunatumikishwa hadi tunawazidi ujuzi wa kupika hadi wanaume zenu wanaanza kututongoza.
Ni kweli.
Nadhani huyu ni mdada wa kazi Debora huyu.
Atakuwa au alikuwa.
Kama hakuwa ni mdada wa kazi.
Au ni yupo saizi kabisa.
Lakini amesema sasa unajua kadri kitu unavyokifanya ndivyo unavyozidi kuwa bora pia. Anapika kila siku. Kila siku. Wewe upiki.
Maana unakuwa pia unamkosoa.
Maliza miezi 6 hujaingia jikoni.
Fulani kachumvi, fulani mafuta punguza, maana unamfundisha ili kuimprove.
Miezi 6 hujaifanya chochote.
Unasahau.
Dada anakuwa bora.
Kabisa.
Mwisho wa siku mume anaona,
Mbona huyu mtu anapika vizuri?
pishi mbona lenyewe?
Na wanaume wanavutia kwenye chakula, sio uongo.
Alafu kuna siku anakutega. Sasa leo upike wewe.
Mama fulani pika.
Sasa unakuja kuleta vitu wewe na dada ni tofauti.
Nimemiss chakula chako boko boko.
Mbona hatari?
Ah, ni shida kwa kweli.
Mwingine anasema mama mwenye nyumba wanalaumu sana dada wa kazi kwamba wanajiamlia la kufanya wakati mambo mengine wanataka wenyewe. Unakuta mama mwenye nyumba yuko busy na simu, dada wa kazi anakuja kumuuliza nini nipike, lakini mama mwenye nyumba anamsikiliza, anaonyesha kutojali anachoulizwa. Ndio maana dada wa kazi anaamua kupika anachokiona ndani.
Kabisa.
See?
Wakati mwingine pia hata sisi wenyewe tunasababisha hicho kitu. Kwa sababu ukishajua kama nina mtu ndani kwangu na mimi labda ratiba nyumbani kwangu ikoje, na maana utakuwa umeandaa kabisa ili nanilia timetable yako kwamba siku fulani nitapika kitu fulani, siku fulani. Hata kama hujaandaa basi dada asubuhi unamwambia dada, naenda kazini. Kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, hebu fanye. Wakati mwingine nitakiwa umguide kweli pale sio kwake, wewe ni kwako wewe ambaye unaishi pale.
Ndio.
Kwa inabidi umguide kwamba hapa paka hapa fanya hiki. Hiki kingine nakuja kufanya mimi mwenyewe.
Afu usiwe busy.
Kabisa.
Si mzipo, mpe maelekezo yake, ajue anachotakiwa kukifanya.
Kabisa.
Mwisho wa siku mwende sambamba, sio anakuuliza kitu wewe upo, si una internet una bando.
Kabisa. Unajibu tu ama
Alafu mwisho wa siku ndio hivyo tena.
Yaani ni kwa kweli ni shida.
Okay, sisi kwa sehemu ya kwanza tunahitimisha sasa. Tukubaliane sisi kabla Demetria hajaja hapa kuja kutuambia, na maoni tumeyasoma, watu wameongea, lakini Demetria anaweza akaja kutuambia, je, ni kweli hawa mama ndo hivyo wanakuwa ndo wa chanzo au na wadada nao? Kwa sababu Demetria yeye ni mtu ambaye anawajua kwa ukaribu wadada wa kazi kutoka shirika la Wote Sawa.
Na anaishi nao.
Yeye atakuja kuzungumza hapa.
Pia hapo hapo tunataka tufahamu kwamba anapokuja dada Demetria kwamba tupe ile takwimu at least kama atakupo nayo kwamba wadada wa kazi kwa at least kwa kanda tu ya Ziwa ni wangapi ambao wanapitia changamoto hizi za kukutana kwa wamama wenye nyumba kwa wanawaharibu.
Changamoto hizi. Alafu atawashauri pia na waajiri.
Na wamama na wadada pia.
Mama mwenye nyumba unatakiwa kujirekebisha wapi? Si tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunakuja kuzungumza na Demetria kwenye saa nyingine kwenye tunasawazisha ya kipindi hiki. Atakuja Demetria atasawazisha kuhusiana na kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo. Ni hulka au mienendo ya mama mwenye nyumba inachangiaje kuharibu tabia dada wa kazi.
Hey! Lile gari sasa limewaka imo. Wajanja tumeshastuka, mwendo wa kubutua butua pesa. Ujanja ni kubutua kwa mchanganyo wa namba zako tatu tu za bahati, marpap umebutua kupitia Star TV utabutua pesa. Yani ukifananisha namba na ngoma ikatiki, basi hapo umebutua. Kila baada ya dakika 5 anatoka mshindi kuanzia shilingi 2,000 hadi milioni 6, na kila mshiriki nambari yake ya tiketi itaingia kwenye draw kubwa ya jackpot kila Ijumaa saa 3:30 usiku. Itachezeshwa live kupitia Star TV. Namna ya kubutua pesa: ingia kwenye menyu yako ya simu, nenda kwenye lipa bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno Star TV. Kwenye kiasi utaweka buku tu shilingi 1,000, kisha ruhusu muamala wako. Utapokea uthibitisho wa ticket namba. E bwane, kila baada ya dakika 5 unabutua butua pesa. Weka tuweke. Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali cheza kistaarabu.
Tusiuze hii tumbaku haraka haraka nipate hela niende huko Mwanza.
Sisi hapa watu wote asubuhi wakija wanapanga dirisha lile pale.
Babu Mkombe wako ni chombe.
Ah. Unatokea wapi?
Nimetoka Sumbawanga kule. Usiku ndo nitajua wamelala wapi. Unaweza uniibia mimi wewe? Mkalatusi kupanda na ndege naona moyo una mkalatusi kupanda na ndege naona moyo.
Inawezekana.
Nakuua kabisa. Ni wewe Okechi Okechi. Ni mimi. Uko sawa kabisa. Nilale mimi.
Mimi nilale, wewe useme mimi nilale.
Wewe ulale.
Mi wewe ulale, mi niseme.
Mi nilale.
Sio wewe utakosewa. Jamani, samani watu wa jikoni. Nyie wa jikoni nyie.
Au si taarifa
Katani katani vitunguu haraka jamani.
Jamani, jamani, mwenzenu naliona hilo. Treni la mafanikio ndiyo linapita tena katika mautamu mautamu tena. Mwaka huu yamekuwa mchanganyiko, maonyesho ya 47 ya 77 katika mwaka 2023. Radio Free Africa, Star TV na Kiss FM wamekuja kivingine kabisa katika kunogesha yale mautamu ya 77. Tunakubeba, tunakuleta kwenye kilele cha mafanikio. Ndiyo tunakupa ofa, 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 ofa tena, haijawahi kutokea. Tumeshusha matangazo yetu katika msimu huu wa 77 kuanzia tarehe 15 Juni hadi tarehe 15 Julai 2023. Wewe ni ofa tu. Yes, hatuna mengi, tupigie simu katika idara yetu ya masoko 0625991764 au 0654444964 kwa Dar es Salaam. Ukipiga Mwanza Ilemela kupitia 0628595787 au 0768292510. Mautamu ya 77 kupitia Star TV, Kiss FM na Radio Free Africa. Mahaba yote tunakubebesha wewe. Kama hiyo haitoshi, kupitia kituo chako pendwa cha Star TV utatazama mubashara na tutapita bampa tu bampa, banda kwa banda, huku tukinogeshwa moja kwa moja na watangazaji mbalimbali kutoka Star TV, Kiss FM na Radio Free Africa. Jamani, nashindwa kujitetea, iache ikufike.
Mabadiliko ya tabia nchi na athari zake katika jamii zikihusishwa na shughuli za kibinadamu, viwanda, ukataji miti, uvuvi haramu, ufugaji, haya yote yakiwa sehemu ya uharibifu wa mazingira. Shughuli zote hizi pamoja na njia sahihi ya kudhibiti uharibifu utazijua kupitia kipindi cha Mazingira Tanzania Kesho.
Hazikupita siku nyingi, I started falling in love. I knew 'cause nilikuwa namwaza kila muda.
Wewe ni mzuri sana kwenye kuchana.
Ziki ndani damu, kwani nani anakataa? Naimba ngoma zote bongo flavor mpaka bambata.
Ukishaona una uoga wa kuwa na mimi usinisogelee kabisa, hauniwezi.
Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama mtu kupoteza thamani yako kwenye jamii yako.
Okay.
Mbaya sana.
Mishaenda sehemu nyingi sana, watu wananiambia da, umefanana sana na Mr. Blue. The goddamn skiller, Prince Dully Sykes, brother man, Danta Fiaden Clue.
Na mtazamaji, baada ya kuwa tumepata mapumziko mafupi, sasa tumerejea rasmi kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu cha Mama 255, ambapo mada ya leo ni kuhusiana na hulka au mwenendo wa mama mwenye nyumba unachangia kuharibu tabia ya dada wa kazi. Hilo ni swali ambalo tumeliweka kwako, lakini pia tumejadili na baadhi imetuma maoni hapa na nimeyasoma kadri ya uwezo wangu, lakini bado tunaendelea kupokea maoni kutokana na kile unachokiona, au kama una swali lolote kwa Demetilia hapa ambaye ni mwelimisha rika kutoka shirika la Wote Sawa, atakuja atazungumza zaidi na tayari ameshafika, tuko naye. Lakini lazima tukukumbushe namna ambavyo unaweza kubutua pesa kupitia Star TV, ambapo utaingia katika menyu kuu ya simu yako, utaandika nyota 150 nyota 00 alama ya reli, alafu okay, itakuja namba 4, ambayo namba 4 itakupeleka wewe kuweka namba ya kampuni. Utaweka 555111, na kwa kufanya hivyo utapiga okay, alafu itakwambia weka namba tatu za bahati. Namba zako tatu za bahati ni zipi? Ni kuanzia 0 mpaka 9, na utachagua namba zako tatu, huenda ikawa ni 1, 2, 3, na utaongeza neno Star TV, na ukifanya hivyo utapiga okay, na ukipiga okay itakwambia weka kiasi.
Ukiweka kiasi ni kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 30,000, lakini pia itazidishwa kulingana na namna utakavyokuwa unaweka mara 200 kwa kiasi hicho. Afu baadaye utaweka namba yako ya siri na utasubiri ndani ya dakika 5 tayari utakuwa umeingia katika draw yako, na ndani ya dakika 5 anakupa kile ambacho umeweza kujishindia. Tafadhali shiriki kadri unavyoweza, lakini kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18 usishiriki mchezo huo, ni kwa ajili ya watu wenye umri 18 na kwenda juu. Ieleweke hiyo. Lea,
Be.
mkaribishe mgeni. Karibu Demetile.
Sasa tumefurahi kukuona mama.
Asante.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante, nimefurahi kuwaona tena.
Karibu mno.
Asante.
Deme, umesikiliza mada yetu ambayo ni hulka au mwenendo wa mama mwenye nyumba unachangiaje kuharibu tabia ya dada wa kazi.
Ndio.
Utajitambulisha, utatuambia unafanya nini na Wote Sawa ni watu wanafanya nini zaidi.
Asante ndugu watangazaji, nimefurahi kuwepo hapa tena leo.
Karibu.
Karibu mno.
Asante sana. Kwa majina naitwa Demetria Faustini, nafanya kazi na shirika la Wote Sawa kama msimamizi wa makao na uwezeshaji, lakini pia ni mwelimishaji rika.
Ndio. Okay.
Wote Sawa tumejikita zaidi kuhamasisha kazi zenye staha kwa wafanyakazi wa nyumbani, kwamba wanapokuwa katika ajira iwe kama ajira nyingine, mazingira yawe rafiki na yahamasishe katika hiyo kufanya kazi.
Okay.
Lakini pia tunazuia utumikishaji wa watoto na usafirishaji haramu wa binadamu. Tupo Mwanza kwa sasa, ofisi yetu kubwa ipo Mwanza, lakini tuna ofisi ndogo Kasulu, Kigoma na Ngara, Kagera.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunaitikia matukio ya ukatili, lakini pia tunazuia matukio ya ukatili.
Sawa. Deme, tumesikiliza hapa watu wamezungumza kwamba ndio ni kweli mama mwenye nyumba kutokana na hulka zake anambadilisha dada wa kazi. Na nyie ni watu ambao mnazungumza sana na wadada wa kazi, lakini pia mnafuatilia haki zao za msingi. Kabla hivi dada wa kazi anapokuja nyumbani, nyie mnakuaga mnawaelekeza vitu gani hasa vya msingi ambavyo anatakiwa kwenda kuvifanya kule, ikiwemo malezi? Mnawaambia kwamba unaenda kupata malezi mapya kule, au huwa mnawaambia tunaenda kufanya kazi? Kwa sababu kuna kumlea na kumfanyisha kazi. Lakini kingine ambacho huwa nakiona hapo, dada wa kazi anapokuja mnamuelekeza kukwambia hiki ufanye au usifanye, au unamwambia kafanye kazi zote, na ndio maana labda anapitia hizo changamoto, mara kafua nguo za mume, mara kafanyaje. Nyie hasa kikubwa, kabla msichana mnamuandaaje anapokwenda eneo lake la kazi?
Asante kabisa. Sisi kama Wote Sawa, kwanza kabisa tuna mafunzo ambayo tunatoa kwa wafanyakazi wa nyumbani wa maana tuna waliopo kwenye ajira.
Ndiyo.
Yeza ni mgeni kaingia, lakini pia sasa hivi tuna center ya mafunzo ambayo tunawafundisha wasichana kufahamu majukumu yao yote ya nyumbani.
Ndiyo.
Kwa sababu kazi za nyumbani zinajumuisha pamoja na ulezi. So unakuta kwamba huyu ametoka kijijini.
Ndiyo.
Tayari anaingia kwenye jukumu la kulea watoto.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunawapa zile ABC za malezi, ni vitu gani avizingatie, kwa sababu tunasema kwamba sisi kama wasimamizi kwamba haki zao za msingi wazipate, hakuna haki bila wajibu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunawakumbusha, tunawafundisha kufahamu wajibu wao, kwamba ndio unapewa jukumu la kwenda kuwa mfanyakazi wa nyumbani, lakini majukumu yako kwanza ni ulinzi wa familia.
Ulinzi wa familia, dada wa kazi.
Kwamba wewe unaenda kuwa mlinzi kwa sababu muda wote uko pale, baba na mama hawapo, tayari wamekupa jukumu kubwa ambalo na ni la muhimu kuangalia mali za mwajiri unapokuwa pale nyumbani, kuhakikisha kwamba kila kitu kiko katika hali ya usalama pindi ambapo wanakuwa hawapo.
Ndiyo.
Lakini pia kwa masuala ya malezi tunahamasisha zaidi swala la mawasiliano, vitu gani vya kuzingatia, aongee nini na watoto. Kuna mwingine anaishi na watu wazima pale, ni vitu gani avizingatie. Lakini pia kwenye malezi pale pia ni kuna mambo kama kupeleka watoto shule, vitu gani aviangalie, kuwa na muda ambao anabaki na watoto, ni michezo gani kwenye TV hasa hasa iangalie, kwa sababu sio kila mchezo atamwekea mtoto, na mwisho wa siku yote haya tunafanya ili kuhamasisha mahusiano chanya kati yake yeye na
Ndiyo. Ndiyo. Na
Na mwajiri
mwajiri,
mwajiri.
wake.
kwa sababu hata sisi kwenye kazi zetu ukifanya vizuri na mwajiri inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia jambo lingine ambalo tunawafundisha wafanyakazi wa nyumbani ni kuhusiana pia na afya yake yeye binafsi, kwamba mfano tunakuta kundi kubwa pia tuna hawa Kundi la barehe, lika ambao ndo barehe, kwamba ndo muda ambao amevunja ungo.
Yeye binafsi.
Sasa kuna mazingira ambayo tunadhani tunashuhudia kwamba UTI ina, kuna mwingine asipokuwa msafi zaidi inachangia UTI kwa watoto.
Ndiyo.
Na mbono pia yenyewe inakuja.
Yes. Kwa hiyo awe safi.
Ndiyo.
Anapokuwa period pia amwambie nani apate weza kupata hizi taulo za kike. Lakini pia aseme kwamba anapokuwa period anapitia changamoto zipi, kwa sababu kuna wengine akiwa wakati wa period anaumwa kabisa.
Kweli.
Sasa waajiri nao sisi tunafahamu kwamba mfanyakazi ni mtu wa kazi tu haumwi, kumbe naye ni binadamu ana changamoto muda mwingine.
Haumwagwi.
Kwa yote hao tunawafundisha kwamba, lakini pia ameajiriwa yeye kufanya kazi, hajaajiriwa pamoja kwamba mwili wake ni mali yake.
Ndio.
Hii inatusaidia kupunguza hizi mimba za utotoni, maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwamba ajilinde anapoona kuna viashiria vya mambo, yani viashiria vya ukatili wote ule za kingono, kwa sababu kuna haya mazingira yanatokea sio kwa waajiri wote, baadhi.
Ndio.
Afanye nini kupambana hiyo, lakini pia atoe taarifa wapi. Kwa hiyo yote hao tunawafundisha, lakini pia tunawafundisha kwamba namna ya kuwasoma na kuwafahamu waajiri.
Ndio.
Kuna waajiri wengine kwamba ni muda gani awasiliane na mwajiri, ni vitu gani awasiliane na mwajiri, lakini pia akiona kuna changamoto mwajiri ni hivyo afanye nini. Kwa yote hayo tunawaelimisha kupitia semina, lakini pia tukikaa nao kwenye hii program ya kuwajengea uwezo kwamba kuwaongezea ujuzi kwenye masuala yao ya kazi za nyumbani. Na mara nyingi wanapokuja sana wageni ndio kama hivyo, pia tunawakumbusha waajiri kwamba wasikadirie kwamba mfanyakazi wa nyumbani anajua kila kitu.
Ndio.
Ni lazima kuwe na muda wa orientation, yani kwamba afundishwe ABC zote za ndani aweze kujua. Kwa hiyo hivyo ndio namna Wote Sawa tumekuwa tukifanya kuhakikisha kwamba tunachochea yale mahusiano kati ya mwajiri na mwajiriwa yanakuwa chanya na kupunguza ile misuguano ambayo inaweza kujitokeza. Lakini pia kwa nini tunafanya hivyo? Ni kutaka kuona kwamba hizi familia, tunasema kwamba mfanyakazi wa nyumbani akiwa salama, familia inakuwa zaidi.
salama
Yes, lakini asipokuwa na amani huko ndani, mahusiano sio mazuri. Kwa hapa katikati Tunakuwa na shida.
inakuwa ni shida.
Okay.
Sasa kuna kitu kimoja umekiongelea hapa na naomba leo watu waweze kujua. Tumekuwa hii changamoto tunakutana nayo sana. Mimi semina nyingi nahudhuria na nimeshafanya semina na nyie pia nafahamu. Wanasema wadada wa kazi wengi kuja kwenye hizi semina ambazo mnakuwa mnawapa wanabadilika.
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 Wanatoka wakijua haki zao au wanabadilika.
Haki zao. Akishajua zile haki zake sasa zile ambazo nyie mmempa, anakuwa na kiburi kwamba nyie mnachangiza kuharibu wadada wa kazi. Je, kuna ukweli? Na naomba pia hata maoni ya watu watoe. Je, hizi semina
Watuambie. Semina ya dada wa kazi inaweza ikamharibu
ikamharibu ambazo mnawapa nyie au zinawajenga?
Asante ndugu mtangazaji. Labda nakwenda kujibu swali niulize. Tunapoelimishwa kwamba ukimwi unaua, ndio watu wanaenda kufanya vitendo vya ngono zaidi kupata ukimwi.
Wanaishi kwa tahadhari.
Tahadhari.
Ndio.
Kwa sisi tunachokifanya ni kusaidia jamii. Na kumekuwa na huo mtizamo kwamba, na tumeona mara nyingi tunavyowaita hawa wadada, bahati nzuri hatuwafikii wafanyakazi wa nyumbani bila mwajiri.
Ndio.
Na mwajiri akikataa lakini sisi tunamwelimisha nani?
basi Dada.
Mwenyekiti wa mtaa husika. Mara nyingi tunawafikia wafanyakazi wa nyumbani kupitia wenyeviti wa serikali za mtaa.
Ndio.
Na wengi wao wamekuwa ndo hao sasa kuna ule mtazamo kwamba akipata kule elimu. Shida inatokea wapi? Kwa nini wengi wanakuwa na huo mtazamo kwamba anabadilika? Kwa sababu sisi kwa tunapokuja kumpa elimu ni kama wewe ulikuwa hujui jambo, umepewa taarifa.
Yes.
Lazima utaanza kumbe kuna hiki hakikuwa hivi. Mfano mzuri, waajiri wengi wanalipa 40,000. Lakini kwa sasa hivi sheria imeshabadilika. Waraka mpya wa mishahara umebadilishwa kuanzia mwaka jana, umeanza bunge la mwezi wa 11 na mwezi wa kwanza imeanza kufanya kazi sheria. Kima cha chini cha mshahara cha mfanyakazi wa nyumbani ni shilingi 60,000.
60,000.
Anapata mahitaji yote. Sasa hii na hizo sasa semina, sasa hizo semina inaanzia wapi? Sababu mtu anafikiria akienda kule akajua hii shilingi 60,000 akaja akandai hapa, shughuli ishakwama.
Haya, hapo hapo kwenye mshahara. Hatukatai kweli wadada wa kazi wengi, na hata mwanzoni pia nimesema mshahara ni nini? Ni midogo.
Ndio.
Lakini je, hata waajiri wao mishahara yao inaridhisha? Kwa hiyo dada wa kazi anapata mshahara kutokana na nini? Na mwajiri wake na yeye kile kipato chake kilivyo.
Lakini pia tuiangalie na changamoto.
Asante.
Unaweza ukaja ukaniambia unahitaji 60,000 kutoka kwangu. Nikasema sawa. Wengi wamedhulumika wadada wa kazi.
Kabisa.
Akakutumikisha, akamtumikisha binti wa watu, akamtumikisha, mwisho wa siku hata 10 ampi kuliko angeongea ukweli. Sasa je, Mna uhakika hawa wadada mkishawafundisha haki zao na mkawaambia mshahara ni kiasi fulani, wanapata kile wanachostahili au ajira zinaenda kuharibika?
Asante ndugu mtangazaji, kama tunavyofahamu, kama sheria, tuchukulie sheria ya mahusiano ya ajira kazini ya mwaka 2004. Kama sisi wenyewe ambao tumeajiriwa tunafahamu kwamba serikali inapopanga kima imeshafanya utafiti na imeshaangalia. Tukiangalia kwamba kumekuwa na ile ongezeko la mishahara. Na wakati inafanya ongezeko la mishahara ya wafanyakazi wa nyumbani, hata sekta zingine serikali ilifanya imesawazisha. Na sheria inasema kwamba mpaka mtu anafikia kuajiri mfanyakazi wa nyumbani ana uwezo. Ni kama wewe unapoamua kwenda kula leo, nataka niende Malaika nikapate chakula cha mchana.
Ndio.
Ina maana umeangalia mfuko wako unafanyaje?
Unaruhusu,
Unakizi kwamba mimi nikienda kula Malaika au kulala Malaika, mfuko wangu unakizi. Kwa hiyo sasa tunasemea kwamba mtu anapoajiri kuajiri mfanyakazi wa nyumbani kama sheria ilivyosema, ana uwezo. Ndio maana leo mtu tumekuwa tunapokea kesi nyingi. Kesi nyingi ni za mishahara.
Kabisa.
Hajalipwa kabisa au kalimbikiza, na wengi 20,000, 30,000.
au kalimbikiza,
Alafu za kibaya zaidi, mama wa nyumbani hana kazi, kaajiri mfanyakazi wa nyumbani. Unafikiria, unamuuliza wewe, hizi kazi ndogo ndogo kwa nini usingefanya mwenyewe? Una shughuli gani? Kama huna shughuli nyingine, anasema nimeona kulea watoto ni kazi. Lakini sasa una imagine kwamba kuna watu kwa mfano sisi tukiangalia familia zetu, mama katuzaa, kwa mfano mimi nichukue mfano, tuko watoto 10. Sijawahi kuona mfanyakazi nyumbani. Na wote katulea vizuri na tumekuwa. Lakini sasa hivi umekuwa na ile kasumba, mtu hana kazi yoyote ya kumuingizia kipato cha uhakika.
Ndio.
Anaajiri mfanyakazi wa nyumbani.
Ya maana muda mwingi anachat sasa.
Akiona sasa mshahara umekuwa, nikichukua kuna kesi moja si, iko mahakamani.
Ndio.
Inaendelea hata jana tulikuwa mahakamani. Amemwajiri mfanyakazi miaka 3 hajawahi kumlipa.
Miaka 3.
Na huyu binti kwa sababu tu kwamba ana shida, katoka kwao huko ndani ndani. Anafikia akamwambia sasa nilikuwa nikisema nirudi nyumbani shida.
Maisha anayakumbuka leo chakula.
Maisha hapa nakula. Akaniambia vumilia, namuuliza sasa, tunamuuliza mwajiri, wewe muda wote huo umelimbikiza, hata serikali ikifanya hivi, sasa mwisho wa siku zitashindwa. Miaka 3. Na binti sana kibaya zaidi ni kwa siruhusi kutoka nje ya nini?
Ya nyumba.
Ya geti. Kwa sina exposure na watu wa nje. Kwa sababu kuja kumfanya binti sasa akachoka sasa, ni taratibu, yani haongei. Imefika hatua binti mpaka amekuwa psychological. Yani amekuwa kama, yani unaona ana hofu muda wote hata ukiongea naye. Kwa sasa hiyo ni kwa sababu kumekuwa na kugombezwa, tukawa sasa tunataka shida ni nini mpaka umekuwa hivi. Ndugu zako kwa sisi huyu nyumbani hakutoka hivi. Kumekuwa na kugombezwa kwa muda mrefu.
Alikuwa mchangamfu.
Alikuwa mchangamfu. Mpaka sasa hivi nikienda kuonyesha binti tunaye amezubaa. Yaani mpaka neno moja muongee mkubaliane inamchukua muda.
Lakini hapo hapo kwa nini wamama wa nyumba, kwa nini wamama mnalipikiza mishahara ya wadada wenu wa kazi?
Ameongea sababu.
Watupe maoni yao. Kwa nini?
Wewe una cha kufanya. Una kazi, una kipato. Unasema eti kulea watoto ni mzigo.
Kwa nini uwazai?
Unachukua binti wa mtu huko kijijini. Wanamtegemea. Unajua mtu kumwachia binti yake aje kufanya kazi, anakuwa anategemea Judy ametoka, kesho kesho kutwa atanisaidia.
Kabisa. Kuna kitu nitapata kupitia Judy.
Na wewe mtu unakuwa unashindwa kulipa. Sawa, mimi nataka utuambie pia kwa sababu kuna baadhi ya watu anachukua binti, unamuona kabisa ameajiri mtoto ni mdogo. Na nataka amfanyie majukumu makubwa. Sasa umri wa kuajiri wa watu ambao wanaajiri wanatakiwa kuanzia umri gani ndio tujue kabisa huyu mtoto yuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi? Na process za kupata mtoto zikoje? Au ndo tuwe tunachukua tu mtaani kama tunaokutana nao?
Asante ndugu kwa swali zuri. Kwanza kabisa nitaanza na swali la kwanza, umri wa kuajiri kwa sheria ya mtoto inasema kwamba ni miaka 14.
Ndio.
Lakini kazi ziwe ni nyepesi ambazo haziathiri makuzi na maendeleo ya mtoto. Na ni miaka 14 kwa yule mtoto ambaye unaona kwamba hajafaulu kwenda sekondari, hakuna nafasi ya kuendelea na VETA na hakuna namna.
Ndio.
Lakini inaonekana kwamba yeye akifanya kazi itasaidia kwenye familia yake na yeye mwenyewe. Kwa kazi anaweza kuja kuajiriwa nazo ziwe ni nyepesi. Na akiajiriwa kuwe na ridhaa ya mzazi.
Okay.
Asichukuliwe tu kwamba je, kazi anazokuja kuzifanya ni zipi? Na huyu anayemwajiri azingatie sasa muda kwamba asifanye tu kazi ndani soko ni mdogo. Ajue kwamba amechukua ni mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo ni miaka 14, lakini ukiajiri miaka 13 kushuka chini, sheria inasema ni utumikishwaji na unyonyaji.
Huo ni kosa kisheria na unashtakiwa nalo.
Mhm. Mhm.
Ni umri wa mtoto anapaswa kuwa shule, sio kwenye kazi za nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi na kesi hizi ningechukulia mfano tu kwa mwaka huu, tuna kesi za watoto karibia kesi 20.
Okay. Mm.
Watu wa majira watoto miaka 13 12, ambao sasa mwisho wa siku kwa sababu yeye ni mtoto, baada ya kufanya kazi anaanza kucheza kwa sababu ni muda wake wa kucheza.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Mtoto hawezi kulea
Eh,
Mtoto mwenzie.
mtoto.
mwenzake.
Mtoto hawezi kuangalia nyumba.
Eh.
Umri wake na wa kucheza, unamwachia nyumba ya vyumba vitatu.
Mhm.
Na mbaya zaidi ametoka kijijini ambapo alizoea tu akitoka shule anaambiwa akachukue maji ya kuoga oga cheza.
Eh. Mhm.
Sasa huku unakuja kumpa majukumu kwamba utapikia gesi.
Mhm.
Sasa mwisho wa siku ndo unaona kwamba tumeishia kupata kwamba watoto wameunguzwa na maji ya moto, mtoto kafanya hiki na kwa sababu ni mtoto, kama tunavyofahamu sisi kwamba ni wazazi kwamba
Mm. Ndio.
Mm.
mtoto anaweza kufanya jambo lolote lile, ili hali tuna kwamba hiki nikifanya hiki nitakuwa na uweni.
Mhm. Ndio.
Na wengi wao tumeishia kwamba wanaishia kupelekwa polisi, wanatoroka.
Ndio.
Akipata upenyo anatoroka kwamba atafute namna.
Ndio.
Kwa hiyo hilo kwamba chini, na pia mara nyingi tumekuwa tunasisitiza kwamba mtu akitaka kutafuta mfanyakazi wa nyumbani tuepuke kutumia mawakala.
Mm.
Sasa hivi kuna mawakala wengi tumekuwa tunawashika, hata nikichukua tu hata mwezi ulioisha kuna mtu tumemshika aleta Mwanza watoto watatu kutoka Ngara.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuna namna ambayo tunafanya kazi, bahati nzuri tunafanya kazi na polisi, tunashirikiana vizuri kabisa,
Mhm.
Mm.
ofisi ya ustawi, tuna trace ametoka wapi, yaani ilianzaje, nani alifika nyumbani, kwamba alikuja mtu fulani nyumbani.
Mm.
Sasa tunakupitia ile imekuwa tusaidia, tunatoa elimu mara nyingi kwamba mtoto sio mzigo.
Ndio.
Yaani ambao pasa unaweza kaituma, hairuhusiwi.
Mm.
Mm.
Ukibainika ni usafirishaji haramu wa binadamu.
Ndio.
Mm.
Kama unataka mfanyakazi wa nyumbani, nenda sehemu husika. Na mara nyingi tunashauri kwamba uende sehemu husika ukafanye utafiti. Hata kama huwezi kwenda basi tuma hata ndugu aende akadadisi huyu mfanyakazi wa nyumbani umemtoa kwenye familia ipi?
Mhm. Ndio. Ndio.
Mm.
Wana tabia zipi? Kwa sababu
Mhm.
Mm.
ukimleta mfanyakazi wa nyumbani ndani, unakuja kuleta tabia zingine kwa nani? Kwa watoto.
Kwa familia yako.
Eh.
Je, hizi tabia umezifanyia tathmini?
Mhm.
Mm.
Unashangaa watoto walikuwa hawajui taarabu, hawajui matusi.
Ehe.
Mm.
Dada amekuja wiki mbili na watoto wanakatika taarabu.
Amewafundisha.
Wiki mbili wanatukana sababu umejulia wapi? Kumbe dada
Ndani.
Ana vitu vyake alivyotoka navyo kule.
hujui ulimtoa wapi.
Mm.
Lakini pia huyu dada wa kazi umefuatilia hali yake ya afya.
Mhm.
Mm.
Na mara nyingi tumekuwa tunasisitiza wote sawa, mshawishi dada wa kazi ufahamu hali yake ya afya.
Mm.
Na hapo wengi wanafeli sana, huo ni ukweli.
Mhm.
Kwa sababu tuna shida ya mdada wa kazi, unasema mimi aje afanye kazi.
Mm.
Aje yeyote yule.
Kabisa.
Tulipata kesi, nadhani kesi ni mwaka jana na mwaka huu pia tumekuwa na hivyo visa. Mtu kaajiri mfanyakazi wa nyumbani kumbe ana ugonjwa ni tayari ni mwathirika.
Ndio. Ah, ah. Okay.
Na mwingine alikuwa na ugonjwa wa ngozi. Bahati nzuri akaanza kuugua sana mara kwa mara.
Mm.
Tukamuuliza umempeleka kupima?
Hospitali.
Kupima
Pima afya yake, muombe. Kwa sababu pia sheria
hivi ni jukumu pia la mwajiri
kumuomba
Kabisa.
kuhakikisha anajua afya ya
afya ya mwajiri
Mm.
okay.
wake, kwa sababu pia hiyo itakusaidia, utakuepushia changamoto.
Mm.
Kuna mwajiri mmoja ni hapa Iseni.
Ndio.
Mm.
Mwaka jana hapa hapa tu mwishoni.
Mm.
Ndio.
Dada alidondokea kwenye sufuria la maharage, alikuwa na kifafa.
Mhm.
Sasa tunamuuliza sasa amedondoka?
Mm.
Unfortunately kwamba hakukuwa na mtu nyumbani.
Ndio.
Mm.
Sasa imagine mpaka mtu amekuja kuja ameshaungua upande.
Mm. Wote.
Wote.
Ilikuwa shida mpaka nadhani matiti walitolewa matiti kabisa Bugando.
Oh.
Ilikuwa kesi. Mwajiri tunamwambia ulimtoa wapi?
Na mwajiri alikuwa hajui kama binti ana hiyo shida.
Mwajiri kwanza hajui nyumbani. Hajawahi kujua.
Na ni yule kupokea pokea akimwona
Kupokea.
Eh.
fulani
Alimuona dada anapita, kuna mtu anamwambia huyu dada anataka kazi, akaajiri.
akachukua.
Hakuwahi kumuuliza kwao ni wapi, ilikuwaje.
Una
Okay.
Lakini kwao tumepapata baada ya binti kwa Bugando. Sasa tunatakana yeye yuko lock up.
Mm. Mhm.
Mm.
Huyu mwajiri.
Mama yuko mwajiri, yeye yuko sawa, kwa
Mwajiri sasa.
Ehe.
sababu sheria kwamba mpaka huyu apate nafuu yake kwa amezimia na ile hali, kwa sababu alikaa muda mrefu kwenye moto.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo huu upande huu mzima ulikuwa umeathirika sana. Mpaka sasa hivi amewekewa matiti ya bandia kwa sababu hizi sehemu ziliungua sana.
Sawa.
Kwa hiyo mara nyingi sana ndo tunasisitiza kwamba waajiri ni muhimu fahamu hali ya afya ya mfanyakazi wa nyumbani, kwa sababu ukifahamu pia itakusaidia namna ya kumhandle.
Yes. Mm. Mhm.
Mm.
Ukifahamu pia unakuwa umesave jamii nzima.
Yes.
Mm.
Ya kuna kesi moja pia nakumbuka kwa mwaka juzi. Nadhani tulikutana na kesi moja ilikuwa ni maeneo ya Mahina.
Mm. Mm.
Mm.
Dada wa kazi amekuja tayari ni positive. Kila akiomba ruhusa, naomba niende hospitali.
Ah, okay.
Hakuna kwenda kutoka.
Lakini aliwaelezea pia hali yake.
Hakuna kutoka. Sasa alikuwa ameshaogopa hajamwambia.
Ah, hajamuelezea.
Na mwajiri hakutake advantage, mbona huyu kila siku
Ananiomba ruhusa.
Mm.
anasisitiza mpaka anataka kulia, naomba niende hospitali.
Mm.
ARV zimeisha, nataka akachukue.
Okay, okay.
Ndio.
Lakini sasa anashindwa kumwambia kwamba mimi, na yeye anaogopa kusema kwamba nikisema tu
No,
Atapoteza labda ajira.
nitapoteza kazi.
nitapoteza ajira yangu.
Mm.
Sasa alipoona ameng'ang'aniwa basi akasema basi, lakini akawa ni mtu wa kuugua mara kwa mara. Baba zetu naye baba akawa amegusa.
Amegusa.
I see.
Mm.
Kijana naye amemaliza form 6 akagusa.
Asante. Akagusa.
Sasa wote baadaye dada sasa hali ikazidi kuja kupima, akasema mimi kwa kweli mimi ni positive na nimekuwa nikiomba ajili hiyo, nilishindwa hata nitaka nifanye revenge kwa watoto, lakini nimeona niseme nahitaji kuondoka kwa sababu nikiendelea kukaa hapa na sipati hizi dawa afya yangu
Mambo yatakuwa.
Utakufa.
itazidi kuzorota.
Yes.
Baba ndo anashtuka, anakuwa mkali. Jana anasema mimi ni baba, sasa unaona sasa, yani ikawa ni mama akaenda kupima yuko, lakini tayari kaita mgogoro kwenye nini?
Yuko vizuri.
Kwenye
Kwenye familia.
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 Kwa hiyo yote haya tunayasema kabla hujaajiri, fahamu historia ya mfanyakazi wako wa nyumbani.
Mm.
Unakuwa umeokoa familia, lakini pia inakusaidia kumlinda huyu mfanyakazi wa nyumbani, kwa sababu kama utajua, kwa sababu pia sheria inasema kwamba mtu akiumwa sio hairuhusiwi kwamba anapoteza haki zake za msingi za kufanya kazi.
Mm.
Ndiyo.
Ndiyo.
Bado ana haki za kufanya kazi.
Kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo tuwalinde hawa wafanyakazi wa nyumbani, na ndio maana kuna sheria ipo kwamba voluntary test, apime kwa hiari, mshawishi akapime kwa hiari, ufahamu. Lakini pia tabia, kuna familia zingine amelelewa yani ni mgomvi muda wote.
Ndiyo.
Kwa hiyo usitegemea watoto wako washangaa wanagombana, wana tabia fulani hivyo. Kwa vyote hivyo ndio maana wote sawa tunafanya yote hayo.
Mhm.
Lengo ni kumlinda mfanyakazi wa nyumbani, lakini pia lengo ni kulinda hii familia.
Mhm.
Ndio.
Okay. Sawa, turudi sasa kwenye mada yetu, hulka au mwenendo wa mama mwenye nyumba inachangia kuharibu tabia ya dada wa kazi. Wewe unakubali au unakataa?
Ndio. Nakubali.
Unakubali. Nadhani mpaka unakubali unao ushahidi kadhaa kadhaa.
90%.
90% kasema.
Ndio.
Ana asilimia 90.
90.
Ndio.
Tuzifahamu hizo 90 na sisi.
Yeah, nitasema ndugu mtangazaji kwa mifano.
Mm.
Nitaanza na mfano mmoja wa kuna kesi tumekuwa tunapokea kesi mbalimbali.
Ndiyo.
Nikichukulia kama tu kesi karibia 20 na kitu, yaani kwa mwaka jana hapa, mfanyakazi wa nyumbani amekuja, ni mtu mzuri kabisa, ana nia nzuri kabisa kufanya kazi.
Mhm. Ya kufanya kazi.
Mama muda wote moods.
Okay.
Mama kapata aidha ni moods za kazini.
Mhm.
Kwanza mapokeo. Tuna ile kwamba tumekuwa bahati nzuri tunakaa na wafanyakazi wa nyumbani, tunakutana nao kwenye kesi, tunakutana nao kwenye nini.
Mm.
Shida ni nini tunataka, kwa nini tunakuwa tunataka kujua shida ili tusaidie jamii.
Mm.
Anakwambia mimi mwajiri wangu kwanza, na kitu cha kupongeza, waajiri wengi wa kiume wako vizuri sana.
Hawana shida
Hawana,
Hawana shida.
kama wanawake.
yani wengi wamekuwa wakishuhudia, tukutana na hivyo.
Mama si ndo anashinda pale nyumbani, mama si ndo mtawala pale.
Kuna hiyo kesi sasa, dada alikuwa ameajiriwa ni maeneo ya Kiseke.
Mhm.
Nichukulie tu ya mwishoni hapo.
Eh.
Dada alitoroka kwa mwajiri.
Mhm.
Bahati nzuri tukawa tumemuokoa kupitia polisi Kirumba.
Mhm.
Tukawa tunamuuliza kwa mwajiri, akawa anaficha, hataki kabisa kusema. Mimi sasa sisi tuna namna kwamba tunamhoji zaidi ya mara nyingi. Labda kulikuwa na shida yoyote, ndo akasema yule mwajiri dada.
Mhm.
Akasema pale nimeishi vizuri, nimekula vizuri, nimeishi vizuri. Yule bosi wa kiume Mungu amtunze, ila mwajiri wangu wa kike. Sasa tukawa
Ehe.
Changamoto.
changamoto. Nikamwambia kwa hiyo sasa mimi kwa hiyo baba ndo yani mwajiri,
Ndo bosi wangu.
Mm.
ningekaa nisingetoka kabisa. Kwanza ananitunza vizuri, watoto wake mimi nawapenda. Tukafuatilia mpaka tukaipata familia na yule mwajiri.
Mhm.
Tumempata mwajiri, alipomwona tu mwajiri wa kiume akawa anamshukuru, nakushukuru baba, nakushukuru kaka, hujawahi kuwa mbaya kwangu.
Ila akimwona wa kike hataki hata kumwona.
Sasa akamwambia shida ni nini?
Shida ya semi sasa hapo bado.
Mhm.
Akasema mlete mke wako. Akamwambia mimi bwana, yule kaka hatumii pombe.
Okay.
Mke wake ni
Cha pombe.
Mtu wa pombe.
kwa akienda kwenye pombe anarudi amechelewa.
Mhm.
Mwanaume anawahi kuingia ndani mapema,
Ndani.
Ndani.
anatoa funguo getini. Kwa huyu binti mwanamke akija anampigia dada wa kazi, anamwambia nifungulie. Huyu naye ameshamwambia baba hakuna kufanyaje?
Kufungua.
Kufungua.
Anajikuta hapo kwenye
Ya dilema.
Dilema.
nifanyaje? Mama ndo anashinda naye muda mwingi.
Mm.
Akichelewa kufungua ana kesho baba akitoka kipigo. Wewe unajifanya mjanja, unataka kuchukua mume wangu eh?
Aisee. Mm.
Nakuona tu. Sasa huku na kweli bahati nzuri siku tumekaa pale, mwanaume akaelezea akasema mimi kwa kweli mimi sinywi.
Sasa namchukuaje wakati wewe ndo ulienda? Ndiyo.
Sikuwa siruhusu mke wangu ache, na nilikuwa nafanya makusudi, sitaki mke wangu huo muda arudi. Kama namfanyia kila kitu. Kwenye biashara nishamwambia saa 10 kamili awe nyumbani, aangalie watoto wake, sio dada wa kazi muda wote na watoto.
Mhm.
Sasa binti akasema wewe nilishindwa.
Mm.
Kwa sababu ananigombeza wewe. Inafika muda hata chakula nataka kuninyima kwa sababu tu sikufungua hilo geti. Tayari unaweza kuona hapa kwa namna gani huyu binti alibadilika.
Yes.
Akasema nikawa na hofu muda wote, nakaa kwa hofu. Nikimwona dada niko na hofu. Kwa sababu akiniona tu ananilaumu, ananilaumu. Sasa akasema mwisho wa siku nilishindwa akashindwa kubeba mzigo wa lawama.
Eh.
Sasa muda mwingine ananifinya, muda mwingine ananikoa, kwa nini sikufungua geti? Kwa nini sikufanya hivi? Na muda mwingine anachelewa kama mama wake ni mtu wa kusafiri safiri. Anamwambia ole wako ukisema.
Kaka naye akirudi anamuuliza dada.
Mhm. Kilichokuwa kinaendelea.
Lakini pia kuna kamera. Akasema nilikuwa naangalia kamera inanipa muda, aliingia mke wangu.
Ah, okay. Na mama ajui, anajua anayesema maneno ni dada wa
Mama hajui. Akasema ni dada.
Yule dada wa kazi.
kazi.
Mwisho wa siku baba akasema kama mke wangu mimi kule nimeweka kamera.
Mhm.
Nitaka ni monte mwenendo wako.
Mhm.
Sio dada wa kazi. Kwa hiyo pale tukawa tumemaliza, lakini dada akasema siwezi kurudi kwenye hii nyumba.
Kurudi.
Huyu mama ana mood si mbaya.
Mhm.
Mm.
Kanipika, alikuwa ni mtu wa kunigombeza tu, kwa sina raha.
Mm.
Kwa hiyo ni mojawapo. Lakini pia tuna kesi zingine chakula.
Ndiyo.
Nilikuwa na kesi moja ilikuwa ni maeneo ya Buhongwa. Dada anasema baba hana shida.
Mhm.
Lakini mama akija anamjaza baba maneno, baba anaona mimi kama hata nikipia kama we kaa huku vipi, fanya hivi.
Nina shida.
Lakini mama akawa anamuona binti akianza kuwa na mama, mbona unakula chakula kingi sana?
Mm. Ah.
Kwa mpaka tumeenda huyo binti tulimtoa kwenye ile nyumba. Huyo dada akasema siwezi kulipa mshahara kwa sababu huyo binti sisi tulikuwa tunatakiwa anakula kidogo. Lakini anakula sahani zimejaa.
Sasa anakula kidogo na amefanya
Anamsimanga hadi chakula.
Sasa binti anaelezea kwamba siku nzima kuna watoto watatu.
kazi siku nzima.
Yule dada akajifungua, imagine, kajifungua muda huo kajifungua,
Mm.
Mm.
kwa watoto wengine watatu na nyumba ni kubwa
Mm.
Mm.
na kuna kuku. Zote zinamtaka huyu dada awe active muda wote.
Mm.
Akamwambia sasa dada, nikamuuliza mtoto umemtoa wapi kijijini? Kijijini lesho ya chakula ni kama ya mjini.
Ni hapana.
Ulitaka ale kidogo kidogo ungemchukua muda, kwa nini unampunguzia?
Mm. Unajua wakati mwingine mm.
Akasema dada anakula kila saa, chai amekunywa. Huyu dada anasema kuna muda mwingine dada hataki tule mchana, anataka tule asubuhi, anachelewesha chai wanywe saa 5, kuna cha usiku.
Eh. Mhm.
Dada akasema mimi siwezi, sijazoea hivyo.
Mm.
Hivi kinachopelekea ni uchoyo wa mama mwenye nyumba au kinachopelekea ni hujajipanga kumiliki watu, idadi ya hao watu ulionao kuwahudumia?
Uchoyo, uchoyo.
Nadhani mmaliza ni uchoyo tu na ubinafsi, kwa sababu nikiangalia hiyo familia,
Yaani ni uchoyo tu na ubinafsi wako.
Mm.
yule baba ni familia nzuri, geti, kila kitu kipo, chakula kipo, kwa sababu baba aliadmit kwamba chakula mimi kipo.
Kwa maana ya kwamba chakula sio shida. Mm.
Sasa na kwa sababu sishindi hapa, sijui yanayoendelea huku ndani.
Na hapo hapo pia mi hiyo kitu nina experience nayo, si tu kwa dada wa kazi, kuna ni ndugu yangu mimi, mazingira aliyokuwa akiishi alikuwa anakula chakula kingi.
Ndiyo. Mhm. Mm. Kingi.
Mimi sio mpenzi wa kula, japokuwa sio mchoyo pia, kwamba utakula nini unavyojisikia, lakini aliniadapt mimi ninavyokula taratibu, naye akafanya nini,
Mm. Unajisikia.
Kaanza hivyo.
Akapunguza.
akapunguza.
Eh.
Kwa hiyo mama anatakiwa tu mvumilivu kwamba kwanza hata kazi anazozifanya ni nyingi.
Na lakini pia tuangalie pia huyu mtu anafanya kazi nyingi.
Kabisa.
Kwa hiyo kama anafanya kazi nyingi, mwili pia una uhitaji wa chakula.
Hakika, maana pia kwenye kuku ni shida.
Eh, yani eh,
Tukubaliane tu jamani, kuku kuwalea kuku ni shida jamani. Kwa wafugaji wanaelewa hili swala.
kabisa. Sawa, Deme, sisi tunashukuru angalau umeweza kutupitisha huko na lakini pia nitasoma hapa ujumbe wa mtazamaji kama kuna chochote ambacho anatakiwa kujibiwa, basi sisi utatusaidia hapa.
Mm. Mm.
Huyu anasema naitwa Mpenda Amani Lupenza kutoka Dar es Salaam, lakini anasema Mtoni Kijichi, wamama wengi ni wavivu wa kufanya kazi nyumbani kwake, bali anataka dada wa kazi afanye. Kabla ya kumtafuta mdada wa kazi, je, unamchunguza?
Mm.
Umri, elimu, tabia huwa vinakuwa na wanakuwa na malezi kutoka kwao. Chukulia ni mwanao anaenda kuwa dada wa kazi. Naomba serikali iendelee kuingilia kati katika kusimamia sana juu ya elimu kuhusu hao wadada wa kazi. Ndo anasema hivyo.
Mm.
Mwingine anasema mimi naomba dada wa kazi za ndani waongezewe mshahara. Mama Kevin kutoka Dodoma.
Mm.
Na mwingine anasema nafuata wajibu pale ninapopewa na mama wangu wa kazi, lakini kuhusu changamoto za kazi kama kupika, kufua, ni kuna za kurekebishana jamani. Mabosi, wewe ndo useme tunapika nini, nafua nguo gani. Kwa hiyo kila nguo nifue na muda wa kupumzika lazima jamani, hata kama mama umenunua kitu, jaribu kumletea huyo dada wako basi hata muda wa kutoka kutembea kama sehemu anajua, mpe nafasi mama.
Mm.
Unakuwa huna hata huruma kisa dada wa kazi. Anamalizia kwa kusema wadada wa kazi waangaliwe.
Mm.
Hivi Deme, kuhusiana na swala la dada wa kazi kupewa muda, waajiri mnazungumza nao kuhusiana na hilo?
Ya, tumekuwa tunazungumza na waajiri pia, but sisi pia tumekuwa tuna Mikutano.
Mm.
Mfano hapa tumekuwa na mikutano, tunazunguka kwenye mitaa kutoa elimu.
Mm.
Lakini pia maofisini tunapita kuelimisha, tunaomba waajiri kwa tunaomba tu, kwa sababu wengi hawapati muda wako maofisini, tunaenda
Mm. Ndiyo.
Ndiyo.
kuwapa elimu. Tumekuwa tunawasisitiza pia waajiri kwamba unapoajiri mfanyakazi wa nyumbani wa kiume wa kike,
Mm.
Ndiyo.
maana hapa kuna wanaoajiri wa kiume na wa kike.
Mm.
Kuna umri balehe,
Mm.
Mm.
miaka 18, huyu ni mtu mzima,
Mzima
Mm.
ana mahitaji yake ya kimwili.
kabisa.
Sasa usipoyazingatia haya, umekaribisha nyumbani changamoto.
Mm.
Changamoto kubwa.
Mara nyingi tulipata kesi moja, ilikuwa ni askari mmoja Butimba.
Mm.
Ndiyo.
Alikuwa analalamika, binti yangu wa kazi atulii, binti yangu wa kazi. Nikamwambia ana miaka mingapi?
Mm.
19. Unampa muda?
Mm.
Akasema muda gani tena wakati anatakiwa tu akae nyumbani. Nikamwambia wewe tu mwenyewe hapo ukiambiwa ukae nyumbani siku nzima inakupa changamoto.
Huwezi.
Imagine huyu anakaa Jumatatu
Ndiyo. Mpaka
Mhm.
mpaka Jumapili.
Jumapili.
Mm.
Nikamwambia at least Jumapili basi, baada ya nyie mnakuwa wanafamilia wote mpo,
Mpo.
Ndiyo.
mmeshatoka kanisani, mpe hata masaa 3 aka refresh mind, atoke tu nje.
Mm.
Mm.
Cha msingi unakuwa umeshampa ABC.
Mm.
Mm.
Sitaki hiki, sitaki hiki, kuna hili, kuna hili.
Kabisa.
Hebu nenda. Alifanya hiyo miezi miwili, ananiambia ni sasa hivi binti yangu alikuwa na mpango wa kuondoka.
Katulia.
Alinipa taarifa, dada, mimi hapa siondoki, nitakaa.
Mm.
Lakini baada ya nilikuwa tunamfuatia sasa sisi, baada ya
Eh.
Ndiyo.
miezi 8 akatuambia amepata mchumba.
Haya sasa.
Okay.
Na dada ndo alimfanyia send off na kila kitu.
Mhm. Okay.
Na anasema kwa kipindi chote ambacho tokea alivyomruhusu kwenda nje
Mm.
Mm.
mpaka amefikia, kwa sababu alivyochumbiwa amekaa tena mpaka mwaka mwingine kama na nusu.
Mm.
Mm.
Akasema dada alikuwa anafanya kazi sana, sema namuona anaimba muda wote, anaimba imba ni kwanza watoto wake anawajali mpaka ana yani muda wote.
Anakuwa na amani.
Kwa hiyo hata sisi hata hawa wavulana unambana kiasi hakuna kutoka, una watoto wadogo,
Mm. Mm.
Mm.
atakuja abake mtoto kwa sababu anakula anashiba, akshi za mwili zinampanda,
Mm. Atawaingilia kweli. Mm. Mm.
Ndiyo.
anaenda wapi sasa?
Hapo sasa.
Tumepokea kuna kesi moja ilitokea nadhani hapa hapa Mwanza,
Ndiyo.
Mm.
kaka mkata miti nini ile bustani, anasafisha
Mm.
Mm.
bustani, anapika pika pale, kategesha mtoto akatoka shule, anaona kabisa hapa hamna nini.
Gardener. Hamna mtu.
Kama mwingine mtoto akamtupa kwenye bustani kapotea.
Fikiria hiyo.
Kwa hiyo tukaona kwamba shida iliyotokea ni nini?
Mm.
Haruhusiwi. Kwa hiyo pia tunawashauri waajiri, tunapoajiri hawa wafanyakazi wa nyumbani hasa sasa ambao miaka 18,
Mm.
Mm.
tuzingatie pia mahitaji yao ya kimwili, lakini pia tukae nao hata hao wengine miaka 16 ni umri wa hatari huu sasa.
Mm.
Ndio maana unakuta mwingine anasema nimeajiri mfanyakazi hata hatulii.
Mm.
Ni umri wa bareni, kama mtoto wako, ongea naye masuala yake ya mabadiliko ya mwili, masuala yake ya hedhi,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mm.
maeneo gani ya asipite, maeneo gani asiende, vitu gani azingatie.
Mm.
Kwa hii inasaidia, tuwape muda pia kama sisi tunavyojipa muda kwamba
Ndiyo.
Mm.
Eh.
nimefanya. Ndio maana serikali ili kwamba tunafanya kazi siku 5, siku 2 mapumzike. Kwa
Tupumzike.
Mapumziko.
hiyo hata yeye anataka mapumziko.
Kama unaenda kusali kasali.
Kabisa. Mm.
Kusali na kwenye kusali,
Unaenda kuona ndugu kamuone.
Mm.
Mm.
lakini pia umekaa naye kuna muda labda kwao. Mtu anakaa na mfanyakazi miaka 3 hajawahi kurudi nyumbani kwao.
Mm.
Huyu mtu anapoteza bondi na nyumbani kwao.
Kabisa.
Mpe mnapoenda likizo mwezi wa 12, wewe usiende naye, anapoenda kwenu hajaenda kwao.
Ndiyo.
Mm.
Mpe hata kwa wiki moja, nenda katembee nyumbani.
Ndiyo. Mhm.
Tukirudi na sisi fanyeje? Urudi. Hii itamsaidia pia kupata ahueni.
Eh.
Lakini pia kama ndo mtu mzima anaenda kurefresh, akirudi anaendelea na kazi.
Mm. Mm. Iko vizuri.
Unaendelea na kazi
Mm.
Kwa hiyo hii inalinda watoto wetu.
zako. Mm.
Sasa ndo mwisho wa siku akiona sasa mimi sina bano, sipewi muda, utaletewa kaka ndani.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Au mume wako anapita naye.
Mume wako pia unakuta kwamba mume wako ni muhanga, na sisi hao wenzetu atafanya mbinu kila mbinu kwamba huyu sitaki nitoke.
Ndiyo. Eh.
Ehe.
Kwa hiyo na yote haya tunaona kwamba ni kwa sababu sisi wamama tumekuwa tuna wadada wa kazi wamekuwa tusemea sana kwamba sisi
Mm.
Ndiyo.
hulka zetu tusiwe wakali jamani, tunasema kwamba mawasiliano ni kila kitu.
Mm.
Kitu.
Hebu tuwe na lugha rafiki.
Mm.
Mm.
Usimchukulie mfanyakazi kama adui. Kama ulikuwa na adui usingemwajiri, ungebaki mwenyewe ukafanya kazi.
Kabisa.
Ukafanya kazi.
Lakini pia tuwajibike. Unasema dada wa kazi anachukulia mume, kila kitu anafanya yeye mwenyewe, anapika. Wewe ni simu tu na chat.
Yes.
Mm.
Watoto mpaka hata hujui mtoto anaumwa. Dada wa kazi ndo anajua mtoto fulani anaumwa, mtoto fulani anakuwa hivi.
Anaumwa yuko sawa.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
wamama tuwajibike kwenye majukumu yetu. Hatukatai, sasa hivi kazi ni nyingi, lakini unaporudi nyumbani chukua shift, ingia kwenye majukumu yako.
Mm.
Mm.
Angalia watoto, mwangalie mume. Mume ni kama pia naye mtoto, jukumu jingine hilo.
Mm.
Ndiyo.
Kwa hiyo hilo pia tungependa kusisitiza. Hii itasaidia kuwa na mahusiano rafiki, lakini pia kuwa na mahusiano chanya, lakini pia tutapunguza ukatili majumbani, tutapunguza hata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mm. Yes.
Sababu dada mwisho wa siku kama hujampa taarifa ataenda atafute mtu yoyote hata karibu karibu, kwa lazima tu afanye chochote
Yeyote tu. Mm.
Mm.
atimize ile hali yake iishi, arudi nyumbani atulie.
Kuna kitu kimoja ulikizungumza kipindi una introduce kwamba ukichukua mtoto mdogo kutoka kwenye familia aje afanye kazi nyumbani kwako, lazima una ridhaa ya wazazi.
Mm.
Hii kitu imekuwa sana ikionyesha pia wadada wa kazi au wazazi au ambao wanapata ridhaa zao.
Ndio.
Unakuta mzazi yuko kule nyumbani kwake, binti yuko kwangu anafanya kazi. Mwisho wa siku anataka mshahara apewe mzazi, sio apewe binti. Hiki kitu hamjakutana nacho?
Hizo zimekuwa ni kesi nyingi pia, waajiri wamekuwa wanatupa mrejesho, hata watoto wenyewe wafanyakazi wa nyumbani. Maana kama tunaongelea miaka 14 17, ameajiriwa kwa serikali ilivyosema ridhaa maana yake ni nini? Kwamba ule ulinzi wa mtoto unakuwa, yani kwamba mwajiri anajua kwamba huyu mtoto nimekabidhiwa, lazima niangalie afya yake, nisimfanyie ukatili, nisimfanyie hiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wazazi wengi wanachukua kuona kwamba mshahara, sheria inasema mshahara, anataka kuelewana mshahara ni mtoto ndio, lakini inapokuja swala la mshahara bagaini yeye, sio mzazi wala mjomba wala shangazi.
Lakini sasa kama kuna nafasi ya kumshauri mtu mzima aweze akanani pale, kwa sababu
ila mjomba shangazi anakuwepo tu, anaruhusiwa kushauri. Ndio maana nakwambia kwamba anaajiriwa chini ya uangalizi wa nani?
Wa mzazi au
Wa mzazi au mlezi. Kwamba oh, mshahara kwa mfano sasa mshahara ni 60,000. Okay. Ni 60,000 ndio. Huyu mtoto tunakupa miaka 14 mpaka 17. Lakini tunaomba sasa kila ikifika mwisho wa mwezi mkabidhi hela zake.
Yes.
Na wewe mzazi sasa unakuwa umekaa na mwanao. Basi mwanangu, kwa sababu unafanya kazi kwenye hiyo 60,000, si nyumbani ukipewa unafanyaje?
Sasa wanataka zote, ndio
Watutumie hata 20.
Na hiyo mara nyingi sisi tumekuwa na hizo kesi,
shida. Wanataka zote itumwe, yaani ule mshahara utumwe kwa mzazi.
Pia wazazi hao ambao tunawasema sasa hivi wana hiyo tabia.
wazazi tumekuwa tunawapa elimu sasa sana. Tumekuwa tunawapa elimu kifaa tunafanya hizi maeneo, tumekuwa tunatoa elimu vijijini. Hata wazazi wengi ambao tunapokea simu hizo kwamba hadi sisi tunapokea hapa, mmeleta mtoto ameokolewa, amepokea. Mzazi anajua mtoto wangu pale yuko pale wote sawa kwenye makao ana 500,000.
Ndio.
Sasa tuna mgonjwa huku tunataka tunamwelimisha, baba, hii hela sio ya kwako. Mtoto sio kitega uchumi.
Ndio.
Mzazi fanya kazi upate hela yako. Hii hela ni ya kwake yeye. Na haya mambo ya wazazi kuchukua hela, ndio maana tunaomba waajiri mara nyingi kwamba tuwaelimishe wazazi. Mzazi akutishia hivyo, si nini mwanangu, anambia nitaenda kwa mwenyekiti. Wanaogopa, nitaenda kwa mwenyekiti kwa sababu huo ni unyonyaji. Mtoto ulinipa aje kufanya kazi na hii hela ni ya kwake.
Ana mahitaji yake pia.
Mara nyingi tumekuwa tunawaambia waajiri, ukiona mzazi ameanza kusumbua hivyo, uenda tu kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, huyu mzazi ameanza kumhasi nini? Mtoto.
Mtoto.
Ndio.
Sasa mwenyekiti akishampigia, mara nyingi wenyeviti wengi tumewapa elimu, inasaidia, anaogopa kwamba oh, cha msingi pia mwajiri ikifika mwisho wa mwezi usilimbikize. Mpe hela yake yote huyu binti.
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
Wewe mshauri, bwana nimekulipa 60,000, unaonaje wa nyumbani kwenu kwa tumia 20,000?
Ndio.
Hivyo. Lakini pia mara nyingi tunaomba waajiri wawape elimu ya fedha. Huyu ametoka kijijini anajua kwamba mjini lazima nivae vizuri.
Yes.
Nile sasa anaweza kapata hela yote kaishia.
Akaenda kwenye kununua nguo.
Mimi nilimpa siku moja dada yangu wa kazi mshahara. Baada ya siku 3 nikaja nikawa nimeshangaa. Kwanza kitu sijui alikuwa anatamani nilikuwa na viatu vingi. Yaani nilikuta kajaza kwanza sendo. Yaani nikamuuliza mbona viatu vingi? Akaniambia nimenunua. Nikamwambia hela iko wapi? Iliyobaki iko wapi? Hamna, nimenunua tu viatu. Yaani alafu nikawa namuuliza, hiki umenunulia bei gani? Bei ni kubwa alionunulia. Yaani baadaye angenunua pia hizi mbili. Ameenda amenunua moja, si anajua ni mjini. Hata wakimwambia bei, yeye anasema anatoa yote.
Anatoa tu ndio yenyewe hiyo.
Wana changamoto zao katika kutunza pesa wadada wa kazi pia.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana hata katika eneo hilo mara nyingi si pia tunawaelimisha kwenye masuala ya, tunawapa elimu ya kifedha.
Ndiyo.
Kwamba kwa mfano kuna wengine ambao wameshakuwa wakubwa, tunaomba wafungue akaunti benki, tunawakutanisha na watu wa benki na zile akaunti za nani nafuu, anafungua kwamba hela yake akipata, kwa hiyo tunamshawishi mwajiri kwamba akipata hela mwisho wa mwezi
Mm. Mm. Ndiyo.
Mm.
muombe msaidie afanyaje, atunze benki.
Mm.
Kwa nini tunafanya hivyo?
Mm.
Kuna mfanyakazi anafanya miaka, tumekutana na kesi nyingi, amefanya kazi labda kwa muhindi miaka 8.
Mm.
Mm.
Sasa inapofika muda muhindi anamwambia sasa mimi muda wa kufanyaje? Naona umetosha kufanya kazi za nyumbani hapa.
Mm.
Mm.
Hana pa kuanzia, hela hana, yote hela alitumia.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tunaanza kuwa ugomvi, inatokea migogoro, mimi hujawahi kunilipa, ilikuwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sasa tunasisitiza waajiri kwamba umemwajiri ndio, lakini wewe pia ni mzazi wa pili.
Mm.
Ni mzazi wa pili.
Mm.
Mpe elimu ya kutunza fedha. Usimwambie unamtunzia, wewe mpe yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Lakini mpe elimu, kama ana simu, mwambie aweke kwenye simu.
Mm.
Mm.
Kama hana namna nyingine, kuna wengine akamwambia mimi nitanunua mbuzi nyumbani, basi anaweza kafanya hicho.
Mhm.
Lakini mpe pia elimu ya kwamba ile hela yake basi 10% itunze.
Ndiyo.
Lakini pia nyingine afanye mahitaji yake madogo madogo.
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 Nyingine kama anawiwa sasa nyumbani, yani nyumbani isiwe lazima, lakini mwajiri ana nguvu ya kumshawishi kwamba unaonaje hata nyumbani.
Mm. Mm.
Mm.
Lengo ni kuchochea mahusiano chanya kati ya familia na yeye, lakini pia na wewe
Ndiyo.
Na mwajiri wake.
mwajiri unakuwa kwenye wakati mzuri.
Sawa, Deme, sisi tunakushukuru sana, umeweza kutupitisha vizuri. Tumejua mtoto anatakiwa kuajiliwa akiwa na umri gani au nani na akina nani.
Kipato.
Maana wengine pamoja nadhani na mtazamaji hapa, kuna namna tunavyoajiriana kwa kujuana au kila mtu anajua namna anavyompata mtu wake, pengine akifanya madhara inakuwa ni changamoto kwake. Sasa ndani ya dakika moja, Deme, utusawazishie nini kifanyike kwa wanawake ambao sasa wao ndo wanakuwa chanzo cha kuharibu wadada wa kazi.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kwamba wanawake ambao sasa ndio sisi kundi kubwa la waajiri, yaani tusiwachukulie wadada kama maadui wetu.
Ndio.
Lakini pia cha pili, tuvae nafasi zetu, tufanye majukumu yetu.
Ndio. Ndio.
Na pia utambue kwamba huyu dada umemleta akusaidie, hujamleta kuja kufanya majukumu yote.
Kabisa.
Na kingine pia utambue kwamba huyu dada pia ni mwanadamu.
Ndio.
Ana uwezo ana utashi wa kuamua, ana utashi wa kufanya chochote.
Ndio.
Kwa hiyo linda mahusiano yako na yeye na mawasiliano. Mawasiliano ni kila kitu.
Ndio.
Ukiwasiliana naye kwa matusi muda wote, haya matusi yanaenda kurudia watoto wako
Ndio.
Kabisa.
wakati haupo. Kwa hiyo familia inaweza kuwa salama kama sisi kina mama tutakuwa salama kwa kuhakikisha kwamba tunaimarisha mahusiano yetu na wafanyakazi wa nyumbani.
Salama. Wa ndani.
Wanakosea ndio, sikatai, au ni binadamu. Kama sisi wenyewe tunakosea na wao wanakosea.
Mm.
Sio amevunja chupa unakata.
Eh.
Amefanya hiki unakata. Kwa hiyo huko kwenye kukata huko utakuja kukata watoto wako.
Eh. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo tuwalipe, na mwisho kabisa tuwalipe, tusitimbikize mishahara.
Mm.
Ukimlipa msainishe kuondoa migogoro kwenye karatasi yaandike kabisa.
Ah, hakikisha amesaini.
Usimlipe tu, ikija kutokea mmeshindwana akaenda polisi,
Mm.
Ni shida.
utaombwa, tunaomba rekodi ya malipo, huna.
Mm.
Lakini pia sisi WaterSawa tuna mikataba ya bure kabisa.
Mm.
Kama unaona uwezo tunaitoa bure, ukihitaji tunakupatieni.
Mm. Mhm.
Ndio.
Tunakushukuru sana kwa kuweza kufika hapa.
Asante.
Siku nyingine tukikuhitaji Deme, uje utuelimishe kwa sababu sisi wanawake lazima tuzungumze kupitia Mama 255, si ndio? Mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kuangalia kioo cha Mama 255. Leo tumekuandalia nini? Kwa kile tulichokuandalia, mimi nina imani kwamba kimefika, lakini pia umenitumia message, nimeweza kusoma kadri ya uwezo wangu. Ila kabla hatujaenda mapumziko, nataka nikwambie tukirudi hapa tutakuja kuzungumza kuhusiana na vitu gani mwanamke anapotoka hatakiwi kukosa ndani ya mkoba wake. Wewe mwanamke unapotoka nyumbani, wewe unawekaga nini? Nitumie message hapa, mimi nitasoma, lakini Lea pamoja na mimi tutazungumza kuhusiana na hilo.
Na kabla hajaondoka dada Demetria, kwenye pochi yako wewe kama mama, vitu gani ambavyo havikosi?
Yeye atuambie
Vitu ambavyo havikosi, cha kwanza kabisa wiper.
Mm. Mhm.
Yeah, inakuwa kwamba naweza nikachafuka kidogo.
Mm.
Yeah, nina kioo kidogo, nina perfume lazima iwepo.
Ndio. Ndio. Ehe.
Anytime naweza nikaa na nini na kitambaa, leso inakuwepo.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nina kitana, mimi nywele fupi naweza
Muda wote unataka ukae kwenye muonekano mzuri.
na yeah, na poda.
Mhm.
Lakini pia jambo la msingi, kuna zile tarehe zile.
Mm.
Ikianzia tarehe ngapi mpaka ngapi, kuna zile siku tano zile lazima niwe na
Eh. Eh.
Na kile kitu
Mm.
natembea na parts lazima ziwepo.
Mhm.
Lakini cha mwisho kabisa mtandio huwa ukosekana.
Haukosi
haswa.
Yaani mtandio ukosekana, naweza nikapata chochote lolote.
nyumbani. Mhm. Okay.
Yeah.
Na jeli kazini tunaita.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Na wallet yako nadhani unaipangilia vizuri, unajua namna ya kutoka.
Yeah.
Sasa kazi kwako mtazamaji, sisi tuandikie hapa ujumbe, tutausoma, na kama haujui nini ambacho unatakiwa kuwa unakiweka kwenye wallet yako utajua kupitia hapa kwenye Mama 255. Tuende mapumziko alafu tunarudi.
Hey! Lile gari sasa limewaka. Imo wajanja, tumeshastuka, mwendo wa kubutua butua pesa. Ujanja ni kubutua kwa mchanganyo wa namba zako tatu tu za bahati, marpap umebutua. Kupitia Star TV utabutua pesa. Yani ukifananisha namba na ngoma ikatiki, basi hapo umebutua. Kila baada ya dakika 5 anatoka mshindi kuanzia shilingi 2,000 hadi milioni 6, na kila mshiriki nambari yake ya tiketi itaingia kwenye draw kubwa ya jackpot kila Ijumaa saa 3:30 usiku. Itachezeshwa live kupitia Star TV. Namna ya kubutua pesa: ingia kwenye menyu yako ya simu, nenda kwenye lipa bili, Weka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno Star TV. Kwenye kiasi utaweka buku tu shilingi 1000, kisha ruhusu muamala wako. Utapokea uthibitisho wa ticket namba. E bwana, kila baada ya dakika 5 unabutua butua pesa. Weka tuweke. Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali cheza kistaarabu.
Tusiuze hii tumbaku haraka haraka, nipate hela niende huko Mwanza.
Sisi hapa watu wote asubuhi wakija wanapanga dirisha lile pale.
Na mtazamaji, sasa tumerudi rasmi kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu, na tumeacha swali hapa kuhusiana na kile ambacho ni kitu gani mwanamke unapotaka kutoka utakiwi kukikosa. Na hapa kuna maoni tayari wameshanitumia watazamaji. Huyu anasema vitu ambavyo siwezi kuvikosa ni kitambaa, kioo, kitana na cha mwisho ni makeup. Sijaona hela kwenye wallet yako lakini Sijaona kabisa.
Kwenye pochi.
Mwingine anasema kwenye wallet yangu naweka wanja, kioo, perfume na kitambaa. Sijaona pesa pia. Au sio muhimu.
Kwa hiyo mama wengi hatuna pesa.
Ngoja kwanza tupitie na mwingine. Huyu anasema vitu muhimu vya kutembea navyo mwanamke kwenye mkoba wake ni kanga, perfume, kioo, mafuta, poda na kitambaa kidogo. Sijaona hela bado. Bado naitafuta pesa hapo.
Mama unapenda pesa wewe. Ni hatari.
Mwingine amesema anasema leso, perfume, kanga au mtandio, kioo kidogo, poda na tukiwa kwenye mambo yetu. Amezitaja nani zake anazotumia zinatakiwa. Sawa, lakini hela ziko wapi? Mbona mimi mweki hela Mama, mbona mweki hela?
Wanawake hatuna hela. Pochi zetu sisi zimenuna.
Pochi zetu mbona hazina hela? Kwa nini? Huyu anasema mimi ni kioo, wanja, pesa na poda na kitambaa. Huyu wa kwanza. Au kwa sababu mimi nimehitaji hela.
Labda umesema hela.
Mtazamaji usije ukaninani mimi kwa sababu ndo nimesema hela. Maana mimi nikiwa sina pesa kwenye wallet yangu
najihisi mgonjwa mgonjwa.
Hata kwenda nisiende kwa sababu Sasa narudije?
Kabisa.
Kwa sababu kuna swala la nauli, kuna dharura.
Kabisa.
Pengine unaweza ukawa umejiandaa na hili likatokea lile. Mwisho wa siku ukashindwa cha kufanya. Huyu anasema vitu muhimu vya kutembea navyo mwanamke ni pesa, kitambaa, wanja na kanga. Hebu Lea nikupe dakika yako kama moja mbili, uniambie wewe unakuaga na kitu gani mwenzangu, au na wewe ni kama hao?
Kwa kweli kwenye mkoba wangu kwanza. Mkoba wangu lazima niwe na kanga cha kwanza. Maana kanga ni ya kujistiri. Siwezi kujua huko ninakokwenda kuna kitu gani mama.
Okay.
Kwa hiyo kama nimevaa nguo ambayo imechafuka kwa hali moja au nyingine. Kitu kingine naweza nikatembea na kuna mtu message yake hapa nimecheka kidogo. Kitu kingine kwenye pochi yangu natembea na Biblia. Mimi ni Mkristo. Natembea na Biblia. Natembea na pesa kwa sababu ya emergency.
Yes.
Nikapata emergency yoyote labda, au nikapata kanja kidogo, au kutana na wapendwa, ikawa hivyo. Kitu kingine perfume kwa kweli.
Ndiyo.
Japokuwa mimi sio mpenzi sana wa makeup, kwa hiyo makeup system ina japokuwa kama unapenda makeup, mtu anaweza kuweka makeup yako. Lakini vitu vya muhimu ni hivyo kwamba uwe na taulo ya kike, uwe na kanga, kitu kitabu cha Mungu kama unapenda kusoma kitabu cha Mungu uwe nacho, uwe na pesa yako ambayo kwamba ikitokea chochote kile unaweza kukifanya. Hivyo ndio vya muhimu ambavyo naviona.
Okay, mi kutokana na muda wangu mi nasema sijapishana na wewe pamoja na aliyetoa maoni, lakini wengi wamesema wao hawaweki pesa. Mimi nashauri tu wanawake pale tunapokuwa tunataka kutoka tuhakikishe tunaweka pesa. Weka pesa mwanamke kujiamini. Mwanamke pesa, wallet ijae hela. Kuna mmoja hapa ameniandikia mpaka kiasi, ameandika 20,000.
Isipungue kwenye mkoba wake.
Yeye anasema yeye 20,000 sio shida zake.
Hiyo Ndio.
Kama unazo hizo weka, na za ziada weka, na nyingine tunza sehemu zako unazojua, kama ni simu, kama ni wapi, wewe tunza pesa zako mwanamke, hakikisha unakuwa na pesa. Basi tunafunga kipengele hicho, tunaingia kwenye kipengele cha Ambacho tunakuja sasa kuangalia jiko la Mama 255 linatakiwa kukaaje? Jiko la Mama 255. Tunaenda mapumziko alafu tunarejea. Basi.
Tusiuze hii tumbaku haraka haraka, nipate hela niende huko Mwanza.
Sisi hapa watu wote asubuhi wakija wanapanga dirisha lile pale.
Babu Mkombe wa kunichombe.
Ah. Unatokea wapi?
Nimetoka Sumbawanga kule. Usiku ndo nitajua wamelala wapi. Unaweza uniibia mimi wewe? Mkalatusi kupanda na ndege, naona moyo una. Mkalatusi kupanda na ndege, naona moyo.
Inawezekana?
Eh, nakuua kabisa. Ni wewe Okechi, Okechi. Ni mimi. Ah, uko sawa kabisa. Nilale mimi niseme.
Mimi nilale, wewe useme mimi nilale,
Wewe ulale, wewe ulale, mimi niseme.
Mimi nilale.
Usio wewe utakosewa. Jamani, samahani watu wa jikoni. Nyie wa jikoni nyie.
Au si taarifa za
Katani.
Mtazamaji, tumetoka kuona kioo cha Mama 255 kina nini hasa katika wallet ya mwanamke, na nashukuru mmeweza kuniambia. Kwa hiyo tumejulishana nini ambacho tunatakiwa kuwa nacho pindi tunapotaka kutoka ukiwa na wallet yako. Lakini pia jiko la Mama 255, usafi wa jiko la Mama 255 linatakiwa kukaaje mwanamke wa Kitanzania? Jikoni ndo sehemu yako ya kujimaliza mwanamke. Lazima utuambie jikoni nimejiandaa hivi, nitatoa chakula fulani na fulani. Sasa usafi wa mwanamke unatakiwa kukaaje Lea katika jiko? Hebu tupitishe hapo kwa haraka kutokana na muda, lakini unayetutazama sasa hivi wakati unasikiliza pia na wewe unaweza kudondoka pointi zako kwamba jiko langu huwa napangilia 1 2 3.
Kwenye jiko ambacho mimi nakifahamu jikoni kwanza, kabla ya kupika na baada ya kupika lazima uwe umefanya nini? Usafi. Kwamba mazingira ambayo unakuwepo yawe masafi kwa wakati huu.
Usafi. Na wewe usafi unakuaje Lea?
Inabidi yaani udekideki, ufutifute zile vumbi, kila sehemu, panga sufuria zako vizuri.
Futa kila sehemu. Mwanamke futa, toa yale majiko kule chini. Si jiko lako labda linabebeka, toa yote.
Majivu kama na majivu toa. Kama ni gesi wakati mwingine umepika maziwa yamefurumia chini, futa. Maana maziwa asili yake ni yanatoa harufu.
Futa mwanamke.
Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Ule usafi at least. Kitu kingine inatakiwa uwe na mpangilio mzuri.
Ndio.
Kwamba hapa kuna sufuria zinakaa sehemu fulani, hapa ni miko yangu, hapa kuna chumvi, hapa kuna viungo vyangu. Hata kama kitu kwa kupika unakuwa ni virahisi wewe kuchukua vitu vyako kwa haraka zaidi. Pia jizoeshe sana kuwa na dustbin kwenye jiko lako kwamba
Ukishamaliza kitu umefuta hapa, labda una tishu umefuta, tupa pale.
unatupia. Unaweka au maganda yako ya nyanya unaweka hapo.
Weka pale.
Una kitu gani hivyo. Yaani inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kufanya nini, kuwa na jiko ambalo linakuwa liko safi. Jamani, tuoshe vyombo, wanawake ni wavivu kwenye vyombo.
Kwenye vyombo mwanamke uoshe vyombo, sio kila saa ukiingia sijui nzi wametanda pale, unatoa kitu gani sasa? Jiko hujasafisha, vyombo hujaosha.
Yaani kwa kweli vyombo vinatutia aibu wamama wengi. Wamama wengi wavivu sana kuosha vyombo. Tunajua kweli kupika vizuri, lakini kwenye swala la vyombo inakuwa ni shida sana.
Ndio.
Pia jamani, usafi wako binafsi, unapika chakula. Kwa basi hata umejisafisha hata nguo ambazo umezivaa.
Sio vyombo peke yake.
Sio vyombo, hata wewe mwenyewe.
Oga na wewe mwenyewe wakati kabla.
Hata nywele funga.
Alafu wanawake tuna hii tabia, ukiamka na dera ndio hilo hilo utapika nalo, utafanya kila kitu, unakuja Siku nzima.
Siku nzima.
Hivi usafi kweli jamani, unaweza kujisafisha wewe ndo upike au upike ndo ujisafishe.
Na chakula kitamu lazima usafi wewe.
Hiyo pia tutakuja kuiangalia siku nyingine.
Kabisa.
Lea, tuendelee.
Yaani kwenye mada kwanza hapo, kwanza wewe mwenyewe kwanza kwenye usafi, nywele.
Ndio.
Tunakuwa vingi ambavyo vinakuwa vina nywele sana. Kwamba mama kama mama wewe mwenyewe ufungi kitambaa kichwani. Kwa hiyo unajikuta mara umejikuna, mara unafanya nini? Mwisho wa siku chakula kinakuwa kina nywele, kwa hiyo ni shida.
Okay.
Zingatia usafi wako binafsi jamani, mzingatie. Maji machafu shoga yangu.
Yes.
Nimeosha minyanya yangu hapo, nimeosha nyama. Si nimeosha vitu gani? Mpaka yanavunda. Wamama sisi tu tunamwaga maji kwanza nje jamani. Kama una sinki lako, kama una sinki,
Tunasikia wamama, tunasikia vitu vya kufanya lakini
unayamwaga tu yanafreshika.
Ndio.
Huko kuyatunza mpaka yanatoa mafinyo finyo yale.
Tutamalizia hiyo kesho kwa sababu hapa kuna message mmenitumia, lakini muda wangu tayari si rafiki kwa ajili ya kuzisoma. Kwa hiyo hichi ambacho tumekiongea leo, kesho tunakimalizia hapa. Tutasoma hizi message lakini baadaye kwa hiyo mtazamaji, sisi mpaka hapa hatuna la ziada, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi ni Judith Bryson Rafael Kishesha, lakini
Lea Marco.